Naamini na nyinyi ambao mnatusikiliza kwa njia ya mtandao na redio mahali popote pale duniani, ninaamini kwa neema ya Mungu leo tena Mungu atachukua sehemu nyingine. Nikukaribishe kwenye ibada ya hapa Life Chapel International. Karibishe na jirani yako, wish watu wawili watatu, I mean share na watu wawili watatu, waambie tayari Pastor Tony ameanza, na nina hakika na leo tena Mungu atakubariki. So come on, share with some people, share with some people. Watu waovu wanajua sana kusukuma vitu vyao kuliko watu wa Mungu wanavyoweza kushare vitu vyao na watu. This is the reason why speed ya injili kuenea ni ngumu kuliko, I mean, inachukua nguvu nyingi kuliko ambavyo speed ya vitu viovu kuenea. Uovu kwa kawaida huwa unaenea kwa kasi sana, kwa sababu waovu wanatumia nguvu nyingi kusambaza vya kwao. Wanawekeza kwenye kusambaza vya kwao kuliko watu wa Mungu wengi ambao wanatumia nguvu nyingi kusambaza vya kwao. Actually watu wa Mungu wengi huwa wana crush vya kwao. Watu wa Mungu wengi wana changamoto ya kutojipenda. Wana changamoto ya kujichukia. Na ukiona Mkristo au mtu wa Mungu yoyote ambaye anaabudu kanisa fulani au fulani ana crush injili ya mtumishi wa Mungu mwingine, unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata yule mtu mwenyewe ana tatizo la kutojipenda. Ukimwona mtu anaidharau familia ya kwao, ukiona mtu analelewa na baba na mama kwenye ile nyumba, alafu ana crush baba yake, ana crush mama yake, anamsema mama yake vibaya, anamsema baba yake vibaya kwenye nyumba tu za kawaida hizi, familia zetu za kawaida, anasema mdogo wake, anasema ndugu yake kwa watu wengine, ujue huyo mtu ana shida yeye mwenyewe ndani, ana tatizo la kujipenda. Ana tatizo la kujipenda, hajipendi. Kwa ana hali ya kujichukia. Kwa mimi nawaambiaga watu mara nyingi, hata ukiona mtu anakuchukia, hawezi kumchukia mtu mwingine, kwa sababu principle ya kimungu ni hii: mpende jirani yako kama wewe unavyojipenda. Kwa hiyo ukiona mtu hakupendi, ujue yeye mwenyewe ana tatizo la kujichukia. Ana inferiority complex.
Oh yes. Amen.
Ana inferiority complex. Siku moja niliwahi kumwambia mke wangu jambo, nikamwambia ukiona hata watu wanakusema katika mitandao au wanatusema sisi katika mitandao sehemu nyingine, ujue tu hao watu wana changamoto ya inferiority complex.
Oh yes.
Ana hali ya kujiona duni mahali popote pale. Ukiona mtu anakusema au anakucrush kitu unachokifanya, huyo mtu ana changamoto ya inferiority complex.
Oh yes.
And inferiority complex is very bad, is cancerous.
Oh yes.
Ni mbaya kuliko cancer. Kwa sababu you are killing yourself, unajichoma visu ndani huku wewe mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo tusiwe kama hao. Ukiona kitu kizuri cha kimungu mahali, share.
Oh yes.
Share with people. Kwa hata wewe unatusikiliza kwa njia ya mtandao, wajulishe watu wawili watatu, hey, kuna kitu hiki hapa naamini kitakubariki.
Amen. Yes.
Kitakubariki.
Oh yes.
Na muache yule mtu apate, ajipe nafasi ya kuchuja, ya kusema is it really ni neno la Mungu au huyu mtu anachakachua, kuna shida fulani.
Amen. Oh yes.
Give people time to judge themselves. And that's why mtu anayeamini kitu anachokifanya hatumii muda mwingi sana kujibrand au kujieleza, ni kwa sababu kile kitu chenyewe kinachujwa.
Amen.
Mtu anasikiliza, anachuja, alafu anajua hiki kitu kina mashiko.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa, na naamini Mungu analo la kufanya na sisi.
Amen. Oh yes.
Lakini kabla hatujaendelea sana, natamani tutumie dakika moja tu, only 1 minute, just to lift our hearts in worship. Tunyanyue mioyo yetu tumwabudu Mungu, just 1 minute, just 1 minute. Alafu baada ya kumwabudu Mungu, ninaamini hata burdens na mambo mengi ambayo tumeenda nayo wiki nzima hii, I mean siku nzima hii ya leo, ninaamini mioyo yetu itakuwa tayari sasa kusikia kile cha Mungu.
Yes.
Unafahamu, kumsikia Mungu akiwa anaongea, you need internal silence. Inawezekana uko mahali ambapo hamna utulivu, labda kiwandani au wapi, lakini nazungumzia internal silence. Mungu tunamsikiliza na utulivu wa ndani, sio wa nje, wa ndani, wa ndani. Yaani ndani yako ukiwa hakupigi kelele, you can hear God. Lakini mtu mwingine yuko mahali kuna utulivu, lakini ndani kunapiga kelele. Ndani kuna mueleza madeni, ndani kuna mueleza mtu aliyemkasirisha, ndani kuna mueleza vitu vingi. When your internal silence is activated, then you can hear God.
Utulivu wako wa ndani ukiwa tuned, hapo unaweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo inawezekana uko kwenye daladala, inawezekana uko nyumbani, inawezekana uko kazini, inawezekana uko katikati ya watu wengi, alafu unasema nataka kusikiliza lakini kuna makelele. No, just tune the internal silence. Weka tu utulivu wa ndani, then utamsikia Mungu. Come on, choir. Thank you, Lord Jesus.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Mwambie Yesu ninapenda. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote, siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote,
Siku zote ni
kuabudu Bwana.
Hallelujah.
Ninapenda, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote, siku zote ni kuabudu Bwana. Nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe Yesu,
nikuelewe,
nikuabudu
nikuabudu,
Yesu, nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe Bwana, nikuabudu.
nikuelewe, nikuabudu.
Ninapenda,
Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana,
ninapenda,
ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana.
Yesu, ninapenda nikuabudu,
Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu, nikufahamu Yesu, nikuabudu wewe, nikuelewe Bwana,
nikuelewe,
nikuabudu Yesu, nikujue,
nikuabudu, nikujue,
nikuabudu, nikuelewe Bwana, nikuabudu, nikufahamu Yesu, nikuabudu Yesu, nikujue,
Come on.
Nikufahamu Yesu, nikuabudu, nikuelewe Bwana, nikuabudu Yesu, nikujue, nikuabudu Yesu, nikuelewe,
Nikuabudu, kuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu Yesu,
nikufahamu,
nikuabudu,
sema nikujue,
ninapenda nikujue,
nikujue Mungu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu Yesu, nikujue,
nikuabudu, nikujue,
kuabudu Yesu, nikuelewe,
nikuabudu, nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
oh, nikujue,
nikujue,
nikuabudu, nilifahamu na neno lako
nikuabudu, nikufahamu,
Yesu, we,
nikuabudu, ninapenda nikuabudu
napenda Bwana, siku zote ni
nikuabudu
Bwana, napenda, ninapenda
ninapenda nikuabudu
Bwana siku zote, haleluya Bwana,
siku zote nikuabudu Bwana,
sema nikujue,
nikujue,
nikufahamu Yesu,
nikuabudu,
Yesu nikufahamu,
nikufahamu,
Yesu nikuabudu, sema nikuelewe,
nikuabudu, nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu Yesu,
nikufahamu,
nikuabudu Yesu, nikuelewe,
nikuabudu, nikuelewe,
nikuabudu.
nikuabudu.
Father, in the name of Jesus, we want to appreciate you right now in the name of Jesus. Asante kwa jioni nyingine tena uliotupa watoto wako kuja nyumbani mwako kusema na wewe, kuongea na wewe, lakini kukusikia pia. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neno lako ambalo liko, liko, liko. E Bwana, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa kutulisha roho zetu. Asante kwa kuyajibu maombi yetu. Amen. Amen. Hallelujah. Ratabaya sandala haya. Nianze kwa kusema haya. Nianze kwa kusema hivi. Tunamuomba Mungu, tunamtafuta Mungu.
Amen. Oh yes.
He is the figure that we are looking for.
Yes.
We are looking at his help. Tunautafuta msaada wake, tunautafuta uwepo wake.
Oh yes.
Number one, kwa nini tunamtafuta Mungu? Kwa nini tunamuomba Mungu? Kwa sababu ametupa guarantee, tukimtafuta anapatikana.
Yes. Oh yes.
Ametupa guarantee. Na tumejuaje? Tumejua hivyo kutoka kwenye neno lake.
Yes.
We have known from his word. We have learned that from his word.
Yes.
We have understand that from his word.
Oh yes.
Kwamba tukimtafuta tunamuona.
Yes.
That's why we pray.
Amen.
That's why we pray.
Oh yes.
That's why we ask from him.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo mtu yoyote anayeomba popote pale, maana yake ni kwamba huyo Mungu anayemuomba au huyo mtu anayemuomba ana uhakika he is powerful enough to provide what I'm asking.
Oh yes. Yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Kuto kuomba, kuto kumtafuta Mungu Kuto kuweka mioyo yetu kwenye kumuita yeye is a sign, is a sign, is a sign kwamba tumemneglect.
Yes. Yeah.
Is a sign kwamba tumesema hawezi kwenye hili.
Yes.
Is a sign ya kwamba kuna namna tumesema Mungu kwenye hili hawezi. Mimi wacha nikwambie kitu, mtu wa Mungu.
Yes.
Jumapili nitaongea hili kwa undani sana.
Oh yes.
Ukiona mahali tunapuuza Mungu, ukiona mahali kwenye issue fulani tunasema Mungu yupo, na kwenye issue fulani tuna back up down, tuna back off, tunasema hayupo, we are doubting.
Yes. Mm.
Kuna siku watoto wetu tunaowalazimisha waende misikitini au makanisani watatuuliza maswali.
Yes. Yes.
Unanipeleka kanisani kufanya nini wakati wewe mwenyewe huamini?
Kweli.
I don't see you praying. Baba, kwenye hili mbona sikuoni ukiomba? Mama, kwenye hili mbona sikuoni ukimuita huyo Mungu? You are forcing me to go to church. How comes kwenye hili una doubt?
Yes.
One day watoto wetu watatuuliza maswali.
Very true.
Tuendelee tu kuonekana kama wanaomwomba Mungu, wanajidai wanamuomba Mungu ni matapeli tu, wahuni tu. Fine. Lakini kuna saa watoto wako hayo maneno yatawatafuna.
Yes. Oh yes.
Unapoona wanaomuomba Mungu, wanaomwabudu Mungu ni wajinga, wanaomuomba Mungu ni washamba, wanaomuomba Mungu hawajasoma sayansi.
Yes. Yes.
Trust me, tumesoma.
Yes.
We went to school, brother.
Oh yes.
Kwa hiyo mtu yoyote anayepuuza au mtu yoyote anayekejeli kutafutwa kwa Mungu, alafu yeye anazuga, anawakimbiza watoto wake, nendeni madrasa, nendeni Sunday school, nendeni kanisani, nendeni sijui wapi mkamwabudu Mungu, twendeni kanisani, lazima uende kanisani. Hilo jambo, mtu yoyote anayepuuza saa hii kwenye kumtafuta Mungu ni mbegu anaipanda, ataikuta kwa watoto wake.
Yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
So nataka nianze kwa kuweka hiyo ground.
Oh yes.
Hatumtafuti Mungu kwa sababu ni fashion.
Yes.
Hatumtafuti Mungu kwa sababu kanisa ni chama cha siasa. Hapana.
Oh yes.
Church is not a political party.
Yes.
Church is an organ.
Yes.
Ni organ ambayo Mungu ameijenga hapa duniani, ameitengeneza hapa duniani ili aweze kuwasiliana na watoto wake, kufikiana na watoto wake, kukutana na watoto wake.
Yes. Oh yes. Amen.
It's an organ.
Oh yes.
Yesu ndo alijenga kanisa.
Yes.
Alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Mpaka Yesu anasema nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda.
Oh yes. Yes.
Maana yake Yesu anajua kwenye dunia hii tuna milango ya kuzimu ipo.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Ipo inafanya kazi.
Yes. Oh yes.
Malango ya kuzimu yapo.
Yes.
Whether unazuga unajifanya hutaki kujua habari za kuzimu au hazipo.
Mm-hmm.
Hata kama unasema hazipo, there is a time utakutana nazo tu.
Mm-hmm. Oh yes.
Tena wewe unayesema hazipo ndio utaziona live. Kwa sababu si utakufa utakwenda kuzimu. Yesu alipolijenga kanisa, he was looking at that. Kila mtu iwe ni Mkristo, iwe ni Mbudha, iwe ni mpagani, hata wasio na Mungu, hata wanaosema wao ni Confucius wa kule China, wote hao wanajua evil and good.
Yes. Yes. Oh yes. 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 Yeah.
Wanajua mabaya na maovu. Wanajua hili ni ovu. Wewe unasikia kule, hata kule China ambako watu hamna makanisa wala misikiti, unasikia wanasema hivi, mtu akila rushwa ananyongwa.
Mm-hmm.
Kwa nini anamnyonga? Wanajua rushwa ni evil. So in their conscious downward, kwenye conscious zao, they know good and evil.
Yes. Oh yes.
And always we know good come from God.
Oh yes.
Good comes from God.
Oh yes.
And evil comes from the evil one, devil.
Yes. Mm-hmm.
Kwa nini wanamnyonga mtu anayekula rushwa kwa mfano kule China? Kwa nini wananyonga mtu anayeua? Kwa nini wananyonga mtu ambaye ni msaliti wa taifa? Kwa nini wananyonga? Wananyonga kwa sababu, au wanaua kwa sababu hawataki kuona uovu huu ukiendelea.
Yes. Yes.
Ni uovu, it is wrong.
Oh yes.
Kwa maana kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ndani yake anajua mema na mabaya.
Amen. Yes. Yes. Mabaya.
Kwa jambo likiwa baya kwenye maisha yake anajua hili ni baya. There is a conscious of it. Hata wanaosema hivi, sisi hatumwabudu Mungu bwana, Sisi hatuna Yesu wala hatuna Muhammad, sisi tupo tu. Wote hao mtoto wao akifanya jambo baya atasema hivi, usifanye hivyo, hiki ni kibaya.
Yes.
Why? Because inside them kuna conscious, kuna kitu, kuna nafsi inawaambia you belong to good things.
Amen. Oh yes. Amen.
Hakuna mtu ambaye atatoka hapa au atakuja hapa, wote sisi tumwambie hivi, leo nimekuja kuwapa njia rahisi ya kuwa maskini, alafu akimbilie.
Yes. No.
Hakuna tajiri aliyekuwa tajiri anayetafuta njia ya kuwa maskini. Jamani, natamani kuwa maskini, yani mambo yamekuwa, hela zimekuwa nyingi, natamani kuwa maskini. Hakuna mgonjwa anayesema hivi natamani jamani, au hakuna mtu aliye mzima anayesema jamani nisaidieni hivi nikitaka kuumwa na umwaje umwaje, na hamu ya kuumwa, sijaumwa siku nyingi. Mwae kumsikia mtu anasema hivi? Kwa maana yake everything created on earth, iwe ni magari, iwe ni nyumba, yote yanaletwa kuleta solution ya kutupeleka kwenye rest, ya kutupeleka kwenye pumziko, ya kutupeleka kwenye raha, ya kutupeleka kwenye uzima.
Hapana. Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Yes. Yes.
Tunajenga nyumba zetu kwa sababu tunakataa adha ya kodi.
Yes.
Hakuna kati yetu anayechukia kitu kizuri, hakuna.
Yes.
Hakuna hata wanaojifanya hawapendi mambo ya utajiri. Ndani ndani yao anajua kabisa nikiwekewa kibunda cha hela hapa nitasema Bwana Yesu umeniona.
Amen.
Kila mtu ukimpa hela, hata wanaokataa mambo ya utajiri, kila mtu ukimpa hela atasema hivi, Mungu akubariki. Kwa nini? Umeubariki moyo wake.
Yes.
So tunaposema tunamtafuta Mungu, tunamuomba Mungu, ni kwa sababu jamani, ni kwa sababu sisi tumeona kwenye neno lake amesema anayo sehemu inaitwa raha.
Yes. Oh yes. Yes.
Ana place panaitwa raha. Ipo kwenye Waebrania sura ya 4 pale.
Yes.
Anasema wao tuogope tusije tukakosa kuingia katika raha ile.
Yes.
Ana sehemu yake inaitwa raha. Mahali pengine Yesu anasema hivi, jivikeni nira yangu maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha.
Yes.
Maana yake there is a place of joy, there is a place of rest.
Oh yes.
Kiingereza anaita rest, raha, sehemu isiyo na mahangaiko, sehemu isiyo na mateso, sehemu isiyo na maumivu, sehemu yenye raha.
Yes. Oh yes. Yes.
Only one God.
Yes.
Mtu mmoja tu alikuwa na hiyo audacity ya kusema niseme ni religion moja tu ambayo kiongozi wake au muasisi wake, kama Ukristo ni dini, muasisi wake alisema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Sasa sisi tumemwamini huyo mwenye uwezo wa kupumzisha watu kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye majanga, kutoka kwenye maumivu.
Yes. Amen. Yes. Oh yes. Oh yes.
All we want is rest.
Yes.
Naye akasema mnitafute mtaniona.
Yes.
Na amesema tumtafute kutoka kwenye neno lake.
Yes.
Amesema nanyi mtapata raha kutoka kwenye neno lake.
Oh yes.
Kwa maana yake alitupa hayo kabla tujaingia kwenye issues of life, kabla tujaingia kwenye changamoto za maisha.
Oh yes. Oh yes.
Jana nilisema hapa nikasema hivi, Mungu ana taratibu zake.
Yes.
Ni Mungu wa maagano, ana principle zake.
Yes. Amen. Yes.
Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo kwanza Mungu anakuambia wewe una moyo.
Oh yes. Yes.
Mbili, linda. Kwa hiyo swala la kulinda moyo sio la Mungu mbinguni, ni la kwako.
Oh yes. Amen.
Kwa nini ulinde moyo? Maana huko ndani ya moyo wako ndiko zinatoka chemchemi za uzima.
Yes. Amen. Oh yes.
Chemchemi za uzima, Kiingereza angeweza kusema springs of life.
Yes.
Wote tunakunywa maji hapo kwa sababu kuna chemchemi za maji mahali.
Yes.
Chemchemi manake ni chanzo cha maji.
Yes.
Kwa anasema huko ndani kuna chemchemi ya uzima au chemchemi za uzima. Manake any area of your life, eneo lolote la maisha yako linalohitaji uzima, chemchemi yake, chanzo chake ni moyo wako.
Yes. Oh yes. Amen.
Huko ndiko zitakako chemchemi au chanzo cha uzima.
Yes.
Manake if your heart is corrupted, manake chanzo cha uzima wako kimekuwa corrupted.
Yes. Yes.
Ni sawasawa mtu akitaka kuharibu watu wa Morogoro wote, anaanza kwenye chanzo cha maji.
Yes.
Niliwapa mfano hapa wa kawaida tu, nikasema hivi, kwa nini Elisha alipoambiwa mji unazaa mapooza, alitafuta tu kwenye ule mji ni kitu gani ambacho watu wote wanakitumia? Ni kitu gani ambacho hakuna mtu mwenye allergy ya maji. Unaweza kusema hivi, nina allergy na maji ya chumvi, lakini maji kama maji natumia.
Hakuna mtu ambaye anaepushwa kwenye maji. Si mnyama, si mtu, si miti. Hata nyumba hizi zinajengwa kwa sababu mwisho wa siku maji yalitumika. Ili tofali moja likae juu ya tofali jingine na juu ya tofali jingine, maji. Kwa Elisha akawaza, nataka kuuponya mji huu, nifanye nini? Tafuta chanzo cha maji. Chanzo cha maji. Chanzo cha maji. Elisha akachukua chumvi akaenda kuweka kwenye chanzo cha maji. Okay. The significance there is not the salt just like a salt. Issue pale sio chumvi iliyoponya. Issue pale ni maneno yaliyozungumzwa nyuma ya ile chumvi.
Oh yes. Oh yes.
Unanisikia?
Yes.
Siko hapa kuwahubiria habari za chumvi. Najaribu kuonyesha kilichozungumzwa pale actually wala sio chumvi. Kilicholeta affection pale, Elisha alikuwa anatafuta tu kitu chumvi. Chumvi kazi yake ni kuleta ladha. Na chumvi kazi yake nini? Kupreserve. Ni kisayansi kabisa. He just thought of it, ni kitu gani kikiweka kitatunza mji huu, kita preserve mji huu. Kwa hiyo ile chumvi alichukua prophetically.
Oh yes.
Manabii wanafanya kazi kwa ishara na maono.
Yes.
Kwa alichukua kama ishara, as a token. Chumvi kazi yake ni kupreserve. Watu wanapaka chumvi kwenye nyama ili isioze.
Yes.
Right? Si ndio?
Amen.
Kwa maana yake alichukua chumvi as a preservative, kama kitu cha kupreserve.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
Hata bidhaa zetu za madukani nyingi za vyakula zinatunzwa na kitu kinaitwa sodium.
Yes. Yes.
Sodium lazima ihusike kwenye preservative za vitu, na sodium iko kwenye chumvi.
Oh yes. Yes. Very true.
Na ndio ninachokisema.
Amen.
Ndio ninachokisema.
Amen.
Kwa hiyo sayansi ya kawaida tu, Elisha alipiga hesabu zake kichwani, akasema I need sodium hapa.
Oh yes. Yes.
Sasa sodium chloride achanganye na vitu vyake vingine, aende akapreserve chanzo cha maji.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie chanzo cha uzima wako ni nini?
Chanzo cha uzima wako ni nini?
Muulize chanzo cha uzima wako ni nini?
Chanzo cha uzima wako ni nini?
So nimesema naanza na haya kabla tujaanza kutiririka kwenye maombi, ili watu wa Mungu waelewe clearly kwa nini tunaonekana we are so confident na haya tunayoyafanya.
Oh yes. Yes. Yes.
Nini kinachotupa ujasiri?
Oh yes. Yes.
Kabla ya kukimbilia kumcrush mtu, find out this guy, where is he coming from?
Yeah. Yes.
From which angle he is speaking?
Yes.
Nini source ya ujasiri wake? What is the source of the confidence of the man? Everybody else is preaching fear. Why this guy is looking so relaxed and bold and everything?
Yes.
What is the reason? Mwenye akili atauliza.
Yes.
Tunapima ugenius wa mtu kwa maswali anayouliza.
Amen.
Hatupimi ugenius wa mtu kwa makelele anayopiga.
Oh yes.
Kwa genius yoyote, mimi nitajua wewe ni genius ukinitafuta ukiniuliza maswali.
Oh yes.
Brother, sorry. Nimesikia unahubiri haya na haya na haya. Hebu let's sit down and calculate what's your point? Why? Why are you saying this and this and this? Ila mburula jinga litapiga kelele.
Yes.
Kwa sababu ni kawaida wapumbavu kushout.
Oh yes.
Alafu waerevu wana discern, wanatulia, wanatafakari agenda, wanapima hili na hili.
Oh yes.
Hivi ukweli wa huyu mtu uko wapi?
Yes.
Where is he coming from? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So I'm building foundation ya maombi ya leo kwa sababu nina uhakika baada ya siku hii ya leo tunahamisha level ya maisha yetu.
Amen. Yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Tunahamisha level ya watu wa Mungu.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
We are transferring ourselves, our families, our nation into another level.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Great men and women all over the world are made by words.
Yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
So Elisha anapochukua chumvi na kukifuata chanzo cha maji cha mji, ni kwamba tu ni mtu aliyewaza akasema hivi, ninatafuta kitu ambacho watu wote kwenye mji huu watakitumia.
Oh yes. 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 Oh yes.
Watu wote kwenye mji huu watakitumia. Maana yake nini?
Yes.
Aliyeuathiri ule mji aliuathiri kwenye chanzo.
Oh yes.
Niliwaonyesha, nafikiri ni Ijumaa iliyopita, nilionyesha namna ambavyo ule mji wa Yeriko Ulilaaniwa.
Yes. Yes.
Ulipolaaniwa, nani aliulaani?
Yes. Oh yes.
Ukisoma kwenye Biblia yako kwenye kitabu cha Hesabu, kwenye kitabu cha Yoshua, inaonyesha kwamba ni Yoshua ndo alitamka mara ya kwanza.
Yes. Amen.
Akatamka laana juu ya ule mji.
Yes.
Akasema na alaaniwe atakayejenga kwa kufiwa na mtoto wake wa kwanza, na alaaniwe atakayejenga huo mji kwa kufiwa, kwa kuanza kujenga alaaniwe na kwa kufiwa kwa mtoto wake wa kwanza.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Lakini akimaliza alaaniwe kwa kufiwa na mtoto wake wa mwisho.
Yes. Yes.
Kwa hiyo maana yake jamaa aliplace curse, aliweka laana ya mauti pale.
Yes. Amen.
Aliweka laana ya mauti pale kwenye ule mji.
Yes. Amen.
Mauti iliyokuwa inautafuna ule mji ni mtu aliiweka.
Yes. Oh yes.
Na ukifanya tracing, alizungumza kwenye mlima, kwenye chanzo cha maji.
Yes. Oh yes. Oh yes.
So here is coming another prophet.
Yes.
Anakuja mtu wa Mungu mwingine.
Oh yes.
Mnisikilize kwa makini. There is a place I'm taking you today.
Amen. Amen.
Anakuja mtu wa Mungu mwingine kwenye kitabu cha Wafalme, anaelezwa Wafalme wa vitabu vya mwanzoni pale, Wafalme wa pili.
Yes. Father. Yes. Yes.
Anakuja pale Elisha, anaambiwa na watu wa mji, akiwa anaikabili Yeriko. Biblia inasema alikuwa anaikabili Yeriko.
Yes.
Watu wa mji wakamwendea, wakamwambia mji huu ni mzuri sana.
Amen. Yes.
Na wao nakumbuka hata kina Yoshua wakati wanaenda kuupeleleza ule mji, walirudi na ripoti kwa Musa kwamba mji huu ni mzuri, una vitu vizuri ndani.
Yes. Yes. Yes.
Wale watu wakamwambia mji huu ni mzuri mzee, lakini changamoto ya mji huu unazaa mapooza.
Yes.
Naomba niwaambie, hakusema changamoto ya hali ya hewa ya mji huu inazaa mapooza.
Oh yes. Oh yes. Yes. Mm-hmm.
Alisema mji ni mzuri.
Oh yes.
Mji ni mzuri, ila vitu vya humo ndani, watu wa humo ndani wanazaa mapooza.
Mapoza.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mji waweza kuwa mzuri, mtu anaweza akawa na umbo zuri, mwili mzuri, lakini chanzo chake kikiwa affected, nothing will place in that nation.
Yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Hakuna kitu takiweka kwenye hiyo nchi, kwenye hao watu, kitakuwa, kitazaa, kitakuwa na kuendelea.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Maana yake ni kwamba hata
Mm-hmm. Yes.
leo hii unaweza ukawa umeamka asubuhi na afya njema, umeamka asubuhi vizuri, mwili wako na afya njema, but if they corrupt your heart, tukicorrupt moyo wako, tumekupiga.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Amen. Yes.
Ndoa nzuri ni nzuri mpaka mama mwanamke au mwanaume atakapokuwa corrupted moyo wake.
Yes.
Watu wawili, upendo wa watu wawili wanapendana mpaka mmoja wapo atakapokuwa corrupted moyo wake. Sio sura.
Yes.
Watu wanakaa na wake zao na waume zao, labda waliungua miili, waliungua sura, wanakaa nao wanapendana.
Oh yes.
Lakini subiri mtu aumizwe moyo na mwenzi wake.
Yes. Yes.
Dada ni mzuri, anapiga lipstick zake, lakini kwa sababu moyo wa mtu amecorrupt, anamuona kama mnyama, ili dudu hili.
Yes.
Heart.
Yes.
Heart. Moyo.
Amen.
Moyo, sema moyo.
Moyo.
Sema moyo. So tunapokuja kama watu wa Mungu, tunakuja tukiwa tunaufahamu huo.
Moyo. Yes. Amen.
Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza.
Oh yes.
Kwa hiyo manake milango ya kuzimu ipo.
Yes. Yes.
Milango ya kuzimu ipo.
Yes.
Na Mungu ameliacha, Yesu ameliacha kanisa lake duniani.
Yes.
Kanisa halijaenda mbinguni, liko bado, halijanyakuliwa.
Yes.
Siku atakuja atalinyakua. Mbona imeandikwa kwenye Biblia atalinyakua kanisa lake?
Yes.
Na kanisa ni watu. Kwa hiyo wameachwa duniani. Hili kanisa limeachwa duniani. Yesu akiwa na akili timamu na anasema nimelijenga, lakini kwa kuwa nimelijenga hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Yes. Yes. Amen. Oh yes. Oh yes.
Obvious, Jesus is one of the most intelligent guys ever lived.
Yes.
Mpaka anasema nimelijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza. Manake this man is intelligent enough to know kwamba duniani kuna malango ya kuzimu. Na malango ya kuzimu yanaweza yakawa HIV, ni mlango wa kuzimu kuingia kula afya yako.
Oh yes. Yes. Amen.
Anaposema malango ya kuzimu, manake ni kuzimu inapataje access kuingia kwenye maisha yako.
Yes.
Hai.
Mm-hmm. Go deeper, Daddy.
How can hell ninataka kupiga afya za watu wa Mungu, au nataka kupiga afya za wanadamu.
Yes. Yes. Yes.
Kuzimu inataka kupiga afya za watu, kwa sababu Mungu hawezi kuwapa watu kitu kibaya.
Oh yes. Yes.
Obvious, magonjwa yote, iwe HIV, iwe corona, iwe nini, vyote muasisi wake ni Ibilisi.
Yes. Yes. Oh yes. Very true.
Na Ibilisi makao yake makuu ni kuzimu, aliwekwa kule.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kuzimu ina mlango.
Yes.
Kuzimu inataka kuingia kwenye dunia.
Yes.
Kuzimu inataka kuingia kwenye taifa.
Yes.
Kuzimu inataka kuingia kuzimu. Yesu alipokufa akashuka. Biblia inasema alishuka wapi?
Kuzimu.
Kule alichukua nini? Funguo ya nini?
Funguo ya mauti.
Mauti na mamlaka.
Yes. Yes.
Kwa hiyo maana yake mauti ni funguo. Na hapo anakuambia habari za mlango.
Yes. Oh yes.
Mlango unatumika kwenye masikio, funguo inatumika kwenye masikio.
Hapana.
Funguo inatumika kwenye mlango.
Kwenye mlango. Oh yes.
Yesu alichukua funguo ya mauti.
Oh yes. Yes. Oh, go deeper, daddy. Go deeper, go deeper, daddy. Oh yes.
Yesu alichukua funguo ya mauti.
Yes.
Listen to me. Yaani mnisikilize kwa makini sana kabla tujaanza kuomba.
Yes.
I want you to understand where this man is coming from.
Mm-hmm. Oh yes. Mm-hmm.
Ili usiwe mtu wa Mungu wa ushabiki. Ili usiwe Mkristo wa ushabiki. Kwa sababu changamoto ya Ukristo wa ushabiki au Uislamu au upagani wa ushabiki, iwe ni mtu wa kushabikia tu, wa kupinga vitu, wa kupinga vitu bila kureason, utachekwa. Utachekwa. Yaani kuna vitu vingine utaviongea hata watoto wako watakuja kuviangalia baadaye, sasa hey, babangu ndo huyu, anaona aibu. Ushawahi kuona mtu anaongea mtu mwingine afu unaona aibu wewe? Ndio watu wanavyofanya wengine mtaani huko. Reasoning is a very big mental faculty ambayo ikitumika watu wataishi salama.
Yes. Oh yes.
So here is Jesus dying.
Yes.
Yesu anakufa, anakwenda kuzimu.
Yes. Amen.
Kule kuzimu anakwenda kuchukua funguo.
Yes.
Angalia, above all the things ambazo Yesu amekufa alivyotoka navyo ambavyo Biblia vimerekodi, eti funguo ya mauti.
Yes. Yeah.
Kwa nini asiende kule akachukua utajiri? Sio anasemaga kuzimu kuna sijui viwanda vya kutengeneza perfume, mbona hajaenda akachukua kule perfume hata tatu akarudi nazo huko? Tusome Biblia.
Oh yes.
So anasemaga hii ushawahi kusikia hiki ni kuna viwanda vya kutoka kuzimu na nini na nini watu wanasema.
Nywele na perfume.
Angalia, imagine katika vitu vyote Yesu kashuka kule kuzimu. Watu wanasema kuzimu kuna viwanda sijui vya kutengenezea mawigi sijui kwa nini kwa nini. I don't know kama kuzimu is that wealth place. Kwa hiyo anasema wameshuka kuzimu kule, badala ya Yesu kuchukua madini kuzimu, he just took one thing, key.
Yes.
Yesu alichukua kitu hiki, funguo.
Kimoja. Oh yes.
Alafu Yesu alichukua funguo ya mauti.
Oh yes.
Maana yake alijua if I take this key, nimemaliza huyu jamaa.
Yes. Oh yes.
Maana yake the only weapon aliyokuwa nayo Ibilisi ambayo angeweza kuwatesea wanadamu is that key.
Yes. Yes.
Kwa sababu kama wewe ni intelligent person, umekuja ukafa kwa ajili ya watu ili uwakomboe, alafu unakutana na adui, adui ambaye huyo adui anawaharibu watu, ndio adui uliyemlenga, umekutana naye ana kwa ana, utakachochukua kwake lazima uchukue kitu ambacho ni sensitive.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. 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 Aha. Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. God.
Read your Bible.
Yes.
Soma Biblia yako.
Oh yes.
Kitabu cha Waebrania sura ya 2. Biblia inasema Yesu Kristo alimharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti.
Yes. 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 Very true. Yes.
How do you destroy him? Take the key from him.
Yes.
Take the key from him. So Jesus took the key.
Yes.
Alipochukua funguo, then you see Jesus hata kabla ya kufa anaanza kusema hayo maneno, mimi nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Manake anajua kuzimu kuna milango.
Yes.
Kuzimu kuna milango.
Oh yes.
Kuzimu kuna nini?
Kuna milango.
Kuzimu kuna milango.
Oh yes.
Anasema nitalijenga kanisa langu na malango, malango ya kuzimu.
Yes. Oh yes.
Okay, for the purpose ya wale watu ambao hawajawahi kusoma hili andiko, naomba unisomee.
Yes.
Nitalijenga kanisa langu na malango. Matthew
Nami nakwambia wewe ndio Petro.
inatoka wapi? Wasomee hao.
Mathayo 16 mstari wa 18.
Mathayo 16, Matthew 16.
Oh yes.
Mathayo 16 mstari wa 18.
Oh yes. 18. Yes.
Mathayo 16 mstari wa 18.
Mstari wa 18. Yes.
Very important. Tusome.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Now, msikilize Yesu akiwa anasema, hajasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba wewe.
Yes. Oh yes.
Hajasema mwamba wewe, amesema mwamba huu.
Oh yes.
Mwamba huu.
Oh yes.
Sasa Yesu alikuwa anarifaa mwamba gani? Kwa sababu watu wote lazima tujiulize maswali. Okay, ni nani anapenda malango ya kuzimu ya muone hapa?
Hapana.
Nani anapenda malango ya kuzimu ya muone?
Hakuna.
Hakuna.
Yes.
Hata mimi mwenyewe sipendi malango ya kuzimu yanione. Kwa hiyo Yesu anaposema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, we must find a genius revelator.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Atutafutie, achambue, atuambie, hebu tusaidie mwamba wenyewe ni upi?
Oh yes. Oh yes. Very true.
Anasema hivi, you are Peter and upon this rock.
Yes. Yes.
Hajasema upon you, amesema upon this.
Yes.
Kwa sababu watu wengi akili zetu zinaamini hivi, Petro ndo Yesu, Biblia Yesu inasema Yesu, Petro ndio mwamba ambaye kwa yeye Yesu alijenga kanisa. No. Ukitaka kujua alikotokea, anzia kisa kilipoanzia.
Yes.
Hallelujah.
Yes. Wow.
Hallelujah.
Amen.
Ninaamini mnanisikiliza.
Oh yes.
Nifuatilie vizuri.
Amen.
Nifuatilie vizuri, nataka kutoa msaada kidogo tu.
Amen. Oh yes.
Nitaongea haya zaidi Jumapili.
Oh yes.
Nitaongea haya zaidi Jumapili kwa sababu pale ndio tuna muda mrefu wa kujifunza.
Oh yes. Oh yes. Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakajaribu wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema.
Huko ni mbali sana.
Okay.
Anzia mstari wa 13.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema.
Tunasoma Mathayo 16:13. Tuanzie hapo just to get the unajua ukitaka kupata the context of the text, nenda kwenye prefix of the text to get the context of the text.
Oh yes. Oh yes.
So anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Kwa Yesu anasema anajua kabisa mimi naitwa Yesu.
Yes.
Na wale wanafunzi wanajua Yesu anaitwa, lakini jina la mtu sivyo alivyo.
Yesu.
Your name is not who you are.
Oh yes.
There is who you are, then your name comes to support who you are.
Oh yes. Amen.
Now here comes Jesus.
Yes.
Anasema I know my name.
Yes.
Najua jina langu lililoandikwa kwenye cheti changu cha kuzaliwa.
Oh yes.
But what do people say who I am?
Oh yes. Yes.
Watu wanasema mimi ni nani? Kwa hiyo wewe kuitwa Janet, kuitwa Jenny, kuitwa Neema, kuitwa Geoffrey, kuitwa Tony, that does not make you who you are.
Yes.
What makes you who you are is behind that name.
Oh yes. Oh yes.
Yesu akashtuka. That's another lesson for another day.
Oh yes.
Yesu akasema watu wanasema mimi ni nani? Mungu anisaidie tusukume leo tumalize, sababu nina hamu sana ya kuingia kwenye maombi.
Oh yes.
Watu wanasema mimi ni nani?
Yes.
Akaendelea pale chini. Let's focus. Akasema wanafunzi wake wakasema, mstari wa 14, wengine hunena. Imagine huyu jamaa anafanya miujiza katikati yao kila siku, anafanya mambo makubwa katikati yao kila siku, but they know who really the guy is.
Oh yes. Yes.
Ndicho kinachotokea siku za leo. Yesu amekaa na Wakristo siku zote.
Oh yes.
Watu wamekaa makanisani, tumepata vipaimara, tumepata upadrisho, tumesimikwa uchungaji, tumepewa majina ya Kikristo, tunaingia Sunday school, tunatoka, but people do not know Yesu ni nani.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
And let me tell you, ukifika mahali ukiwa hujui unachokifanya, au hujui ulichonacho, au hujui adui yako ni nani, hapo unaingia kwenye sehemu tunaita doubt. Unaingia kwenye eneo la mashaka.
Yes.
Ukiingia kwenye eneo la mashaka, hapo umekipa chakula, umeipa chakula fear. Kwa sababu fear feeds from doubt.
Yes.
Hofu inalishwa na mashaka.
Oh yes.
So when you don't have clear understanding Yesu ni nani, Neno lake ni nini?
Yes.
Mungu ni nani?
Oh yes.
Anafanyaje kazi?
Yes.
Ana uwezo kiasi gani?
Oh yes.
Hivi Mungu anaweza kuniokoa kwenye magonjwa ya, anaweza kuniokoa kwenye cyber terrorism and biological terrorism and military terrorism? Je, Mungu ana uwezo wa kuniokoa kwenye hayo yote? Can he save me from pandemics? Mungu anaweza kuniokoa kutoka kwenye mapandemic, kwenye magonjwa ya kuambukiza haraka haraka, kwenye magonjwa ya mlipuko?
Oh yes.
Je, anaweza?
Yes.
When you don't know who he is. Remember, na kukumbusha tena, nitarudi kwenye kitabu cha Wafalme, nitarudi.
Oh yes. Oh yes.
Wakati haya yote yanaendelea, wakati haya yote yanaendelea, Yesu alikuwa anafanya miujiza, Yesu alikuwa anaponya wagonjwa, Yesu alikuwa anafufua wafu mbele ya macho yao, lakini hawajawahi uliza huyu jamaa ni nani.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Mejaa makanisani, wanaona viwete wanatembea, wanaangalia mahubiri ya wahubiri, wanaangalia TV za Nigeria, TV za Afrika Kusini, TV za Tanzania, wanaangalia kote za Ulaya, wanaangalia wahubiri wengi.
Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Yes.
Anasema mimi ni Mkristo, nimeokoka, ninampenda Mungu. Wewe. Wanaangalia vyote hivi, but they don't know Mungu wao ni nani.
Oh yes.
They don't know. And because they don't know, then they open up for the room of doubt.
Yes.
Unajua ukiwa hujui ulicho nacho, una doubt.
Yes.
Kwa sababu mtu yoyote, chanzo cha confidence, mtu mwenye confidence, mtu mwenye confidence, unamuuliza swali analolijua, ataongea akiwa ameweka mikono mfukoni, ataongea akiwa na matamba na madaha ya aina zote, kwa sababu anajua.
Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes. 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 Ooh.
Anajua.
Yes.
This man is so sure.
Yes.
Na imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika.
Kuwa na uhakika. Oh yes.
Kwa hiyo faith feeds from confidence and assurance, and fear feeds from doubt.
Yeah. Oh yes. Yes. Doubt. Oh yes. Very true.
Kwa nini huyu ana mashaka? Kwa nini huyu ana confidence?
Yes.
Tofauti ya mashaka na uhakika ni moja tu, understanding, knowledge.
Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Kwa hiyo nikishajijua mimi ni nani, humuoni rais wa nchi akiwa anahangaika, amekaa anahutubia, alafu anakaa hivi, hapa hamna nini, ona wasije wakanipiga, wasije wakani-.
Yes. Yes. Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
No, anauelewa. Leo hii nimepewa protocol, 12 wako eneo hili, 12 wako eneo hili, labda 7 wako nyuma yangu. Wakati naongea kwenye hii mic, kabla sijaongelea mimi ilishachekiwa. Na anachokisema. Kwa hiyo akiwa anaongea haanzi kujiuliza hii mic iko salama, aanze kuwa na wasiwasi. Because he understand what surrounds him.
Oh yes. Yes.
Anajua kinachomzunguka.
Oh yes.
Anajua kinachomzunguka.
Yes, yes.
Anaelewa alichonacho.
Yes.
Anafahamu alichokishika.
Oh yes.
Anaijua position yake.
Oh yes.
Anajijua yeye ni nani. Anajua vile alivyo navyo.
Yes.
Anajua kitu alichonacho.
Oh yes.
So therefore he is confident.
Yes. Amen.
Hata mkimwona mtu au kiongozi anajishtukia shtukia, watu wenye akili tutamuuliza swali.
Yes. Yes. Yes.
Huyu jamaa hajijui ni nani? Hajui kikosi. Anaitwa amiri jeshi mkuu.
Cool.
Majeshi yote ya nchi ni ya kwake na bado anaogopa. What's wrong with the guy? Tutajua huyu jamaa ana shida nyingine, sio ya kijeshi tena.
Yes.
Hello?
Yes.
Kwa hiyo hawa watu hawa wako na Yesu siku zote, lakini siku zote hawamjui Yesu ni nani.
Oh yes. Yes.
Ndio maana Yesu akashtuka, akasema naendelea kugonga miujiza hapa na si ajabu watu wanijui ni nani.
Amen. Yes. Oh yes.
Hakuna kitu kinachouma kama unakaa nyumbani na watoto wako kila siku wamekuwa, kila siku wanaishi, halafu hawajui baba yao ni nani na anaweza kufanya nini.
Yes. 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 Yes.
It's a shame.
Yeah.
It is a shame. Kwa sababu they don't know who their father is. Unajua ni skendo, eh?
Yeah.
Watoto hawajui baba yao ni nani. Kwa hiyo hata mtoto akitishwa anaogopa.
Yes.
Kwa nini? Baba yake hajamfundisha.
Yes.
Hajamfundisha we nani. Unataka kuniambia watoto wa rais wakiwa wanasoma anasema hivi, au akiwa anatembea barabarani anatembea hivi, Mungu wangu asije akaniona hapa, anakimbia kimbia kujificha.
No.
Because they know who they are. Na wanazijua haki zao.
Oh yes. Oh yes.
Aha, wanazijua haki zao.
Yes.
Haki zao. Kwamba kuna watu wanalipwa mishahara nchi hii kwa kazi hii moja tu ya kuhakikisha usalama wa watoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Why should I fear? Nawauliza, niogope nini?
Hakuna cha kuogopa.
Niogope nini? Let's say mimi ni mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Niogope nini?
Hakuna cha kuogopa.
Wakati najua kuna watu wanalisha familia zao ili mimi tu niwe salama.
Oh yes. Yes.
Na sio kwamba wananilinda kwa sababu tu wananipenda. Wananilinda kwa sababu ni wajibu wao, ni mikataba yao ya kazi.
Oh yes. Yes.
Wameajiriwa na wizara inahusika kulipa mishahara yao kikatiba.
Oh yes. Yes. Amen. Oh yes.
Kwa hiyo anawezekana huyu jamaa anipendi, lakini ananilinda kwa sababu amesign.
Yes. Yes.
Amekula kiapo cha ulinzi wangu.
Amen.
Hello.
Amen.
Sasa imagine Yesu anauliza.
Yes.
Anasema nafanya miujiza katikati ya watu. Hebu niambieni watu wanasema nani? Wanafunzi wake wakaanza kusema, wengine wanasema we ni Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji.
Yesu anashangaa anasema kai. Kai, mbona mimi sina ndevu kama Yohana? Yohana alishikwa, akawekwa gerezani, hajatoka tena.
Yes. Oh yes. Yes.
Yohana walimchinja.
Yes.
Yesu anasema nyinyi, mimi nikifa nafufuka. Yohana alikufa hajafufuka tena.
Oh yes.
Come on.
Yes.
Mimi sio hivyo, mnaniloa.
Yes.
Mnashusha kiwango changu.
Aha, aha.
Mnashusha kiwango changu.
Yes.
Hivyo ndio Mungu anavyolia saa hizi mbinguni.
Oh yes.
Hivyo ndio Yesu anavyolia saa hizi mbinguni.
Yes.
Watu wangu wananishusha.
Yes.
Wanaushusha uwezo wangu.
Yes.
Wanaishusha nguvu yangu. I look like I failed.
Oh yes. Yeah.
Naonekana kama nimeshindwa. Naonekana kama siwezi.
Mm-hmm.
Msikie Yesu.
Yes.
Anajua kabisa jina lake. Anaitwa Yesu, mtoto wa Yusufu na Mariamu.
Oh yes.
Lakini alipofika mbele za watu hakusema hivi mimi naitwa Yesu.
Yes.
No, alisema mimi ni mkate wa uzima. Maana yake anamwambia there is something big more than my name.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Wao ukiambiwa mimi naitwa Pastor Tony Kapola, don't think you have finished my name.
Yep.
There are other things I am.
Yes.
Kuna vitu ambavyo mimi ndio hivyo.
Oh yes.
They are big and deep more than what you know by yourself.
Yes. Yes.
Umekuwa na mimi, umesoma na mimi, umecheza na mimi.
Yes. Yes.
Don't think that you know me.
Amen.
Ndio maana unaona Yesu yuko busy kwenye vitabu vyote vya Injili, kwenye maisha yake yote, kwenye mahubiri yake yote, ana kazi ya kujitambulisha tu.
Yes. Yes. Yes.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Huwaoni watu walio wakinyosha mkono wakisema samahani, wewe sio Yesu.
Yes.
Maana yake kuna something big behind my name.
Yes.
Yesu anawaambia mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Oh yes.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yes.
He is introducing himself.
Amen.
Kwa nini?
Yes.
Hapo kwenye hilo swali ndio unaelewa kwa nini Yesu alikuwa anajitambulisha kila saa.
Yes. Amen. Yes.
Ndio maana nimesema kwa sababu watu saa hizi wanambeza Mungu, wanazibeza swala, wanabeza maombi, wanabeza watumishi wa Mungu.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Hii mbegu wanayoipanda kwa sababu ya changamoto hii, kwa sababu ya changamoto hii, unamsaliti Mungu kwa sababu ya changamoto hii, unasaliti uwezo wake kwa sababu ya changamoto hii.
Yes. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Hii mbegu unayoipanda, watoto wako watakuuliza swali siku moja.
Amen. Yes. Very true.
Unatuambia twende kanisani, baba, unatuambia twende msikitini. Hayo mawaidha yenyewe ya ustadhi wewe unayashika? Maana kwa tunachojua si Allah anaweza mambo yote. Inakuwaje leo unatuambia vinginevyo? Allah ni Mungu mwenye uweza, subhana wa ta'ala. Maana yake ni Mungu mwenye uweza wote
Yes.
na utawala wote.
Yes.
Vipi saa hizi huu uweza wake umeenda wapi? Unapotuambia huyu ni Jehova Mungu mwenye nguvu, jina lake Eligibo, na unaimba na kanisani, unaimba na kwenye kwaya, unasema Jehova El Shaddai, mtoaji wa vitu vyote, he is my provider.
Oh yes. Oh yes. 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 Yes.
Mnaimba na mnacheza kanisani, watoto wako watakuja kuwauliza, baba, hili jina la uongo mbona wewe ukuliamini kipindi kile?
Yeah.
Watoto hawasikii kwa kuambiwa mdomoni, wanaona.
Yes. Oh yes.
The more you stand in faith, unapokaa kwenye imani ya Mungu, you also protect your children.
Yes. Amen. Yes.
Unaulinda na uzao wako.
Amen.
Watoto wako kesho ukiwaambia twende kanisani wataamini, maana wamemuona baba yao akisimama kwenye imani.
Yes. Oh yes.
Wamemuona mama yao akisimama kwenye imani.
Oh yes.
Tunatengeneza taifa la watu ambao ni crooked kwa sababu hao wenyewe wazazi hawa wana changamoto, mara wamo mara hawamo.
Yes. Oh yes. Very true.
Unategemea unatengeneza kizazi cha aina gani? Your children must know. Watoto wako lazima wajue hivi upande wa mama yetu amesimama wapi.
Oh yes.
Kwenye hili baba yetu amesimama wapi.
Oh yes.
Maana vyombo vya habari vinaongea kila kitu.
Yes.
Hasa leo mimi najaribu kuwaeleza na waletea kwenu.
Yes. Oh yes.
Kila mtu arudi nyumbani kwake, awaambie watoto wake, sisi tunatumaini kitu gani.
Oh yes. Oh yes. Yes. Amen.
Maana hata watoto wetu wamerudi kutoka mashuleni, wako nyumbani.
Yes. Very true.
Na mimi nikwambie, Mungu is very strategic.
Yes.
Amehakikisha na watoto wametoka malikizo wako nyumbani.
Yes.
Ili usije ukasingizia kwamba walimu wao hawakuwafundisha.
Yes.
Saa hizi wamekuletea mwanao nyumbani ili wamuone baba yao akitepeta.
Oh yes. Yes.
Wamuone baba yao akijifungia ndani, akiarisha.
Mm-hmm.
Kwamba kumbe mzee na yeye anaogopaga. Mzee ni mbabe tu huku ndani, anampigaga tu makofi mama. Kumbe mshua naye anaogopa. Hey! Aibu. Saa hizi ndo vitu vya mioyoni mwetu vinafunuka wazi.
Yes.
Kija nyumbani kwako usiku wa manane, unamwamsha mke wako kama kichaa. Amka we mbwa, makofi makofi. Haya, tukuone sasa kwenye hili. Watoto wako wanakucheka sasa, mwamba kumbe mbabe kwa mama tu. Corona imemtisha kidogo tu kakimbia ndani.
Oh yes.
How do we teach our children this time?
Yes.
Watoto wetu saa hii, dakika hizi. Okay, this is the message of Sunday.
Oh yes.
Tuendelee kusoma. Yesu akawaambia wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani?
Yes.
Mstari wa 14 wanafunzi wake wakaanza, jamani, wengine wanasema wewe Yohana, wengine wanasema wewe ni Elia.
Yes.
Yesu anasema jamani, Elia tena? Wengine wanasema wewe Yeremia, wengine wanasema
Au ni mmoja wapo wa nabii.
ni mmoja wapo wa nabii. Kwa maana yake watu wanamwabudu Yesu but they are not sure of his name.
Yes. Oh yes.
Hello?
Yes.
Mgeukie jirani yako mwambie, kwako wewe Yesu ni nani?
Kwako wewe Yesu ni nani?
Anaweza nini na nini?
Anaweza nini na nini? Oh yes.
Saa hizi tumdefine Mungu.
Oh yes.
Kila mtu moyoni mwake amtafsiri Mungu. Ye, Mungu kwake yeye ni nani?
Oh yes.
Maana inawezekana tumeingia kwenye Ukristo kwa ushabiki au kwa sababu mama zetu walikuwaga Wakristo. Saa hizi kila mtu ajipekue, hivi dini ninayoiabudu hii ni ya kweli?
Oh yes. Amen.
Ina majibu?
Oh yes.
Mbona kani sasa hivi nimenyorota? Because of time.
Oh yes.
Anasema Simoni Petro akajibu akamwambia, tunatafuta, kumbuka tunautafuta nini?
Yes. Yes. Yes.
Mwamba.
Mwamba.
Amesema juu ya mwamba huu.
Huu.
Kwa hiyo tunatafuta chanzo cha lile neno mwamba huu.
Oh yes.
Akasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe. Okay, Simoni Petro mstari wa 16.
Yes.
Akajibu, sema Simoni Petro akajibu.
Simoni Petro akajibu.
Utagundua pale juu mstari wa 14 ameandika hivi, wakasema.
Yes. Wakasema yes.
Kwa maana yake jumla.
Yes.
Sawa?
Yes.
Kwa hiyo kuna majibu ya jumla na majibu yangu binafsi.
Amen. Oh yes, very true.
Halo?
Amen.
Mnisikie kwa makini ili usije ukajibu au ukafanya maisha yako, ukaendesha maisha yako kwa majibu ya mkumbo.
Yes. Oh yes.
Kwa hiyo Petro anawasikiliza BBC wanafunzi wengine wanachosema.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Petro akasikiliza na CNN na nini watu wengine wanachosema.
Yes. Oh yes.
Alafu
Aha. Aha, aha.
akasikiliza maelezo.
Yes. Yes.
Maana ili swali la watu wanasema mimi ni nani, usidhanie waliulizwa tu wanafunzi wa Yesu.
Yes. Yes.
Hili swali kama hilo andiko halijafutwa, maana yake hilo swali linaulizwa kila saa.
Yes. Oh yes.
2017 hilo swali linauliza watu wanasema Yesu ni nani.
Oh yes. Yes.
2020 wakati corona imetokea, tunauliza hilo hilo swali.
Oh yes. Yes.
Yesu anauliza swali hilo hilo, watu wanasema mimi ni nani?
Yes. Yes. Oh yes.
Katikati ya hii corona watu wanasema mimi ni nani?
Yes. Yes. Oh yes.
Changamoto tulionayo, watu wanasema Yesu ni Yohana, watu wanadhania Yesu ni Elia, watu wanadhania kwenye corona hii Yesu ni Yeremia.
Yes. Yes. Elia. Yes. Oh yes.
Hao wote walikuwa na shortage, hao wote walipokufa hawakufufuka tena.
Yes. Oh yes. Yes.
Yesu anataka kujua Wewe personally kwenye janga hili unasema Yesu ni nani?
Oh Yes. Oh yes. Oh yes.
Personally, what Jesus is to you.
Yes.
Define Jesus.
Yes.
I wish these are the messages that I wish the whole world would hear.
Yes.
Because this is the message that all Christians should answer. Kwenye janga hili, kwenye mtikisiko wa uchumi, unapoingia kwenye biashara yako, Yesu anakuuliza, watu wanasema mimi ni nani?
Oh yes. Yes.
Kwa hiyo wengine wanaogopa, wanadhania watakufa kwa sababu wanadhania Yesu ni Elia, kwa sababu Elia alikufa, alipotea, alitwaliwa, akaondoka, hayupo.
Yes. Yes. Yes.
Watu wanadhania Yesu ni Yeremia, ndio maana wanaogopa.
Yes. Yes.
Ndio maana wanaogopa, wanahisi watakufa kwa sababu Yeremia alipigwa hadi na vibao na wafalme.
Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Yeremia alifungwa, Yeremia alikufa, hayupo.
Yes. Yes. Yes.
Watu wanadhania Yesu ni mmoja wa manabii wa zamani, kwa sababu manabii wa zamani walikufa, wamezikwa, mpaka leo makaburi yao yapo.
Yes.
Kwa hiyo wanaogopa.
Yes.
Mwenye akili kubwa ataelewa ninachokisema.
Yes.
Watu wanasema mimi ni nani? In the midst of this.
Yes.
Watu wanasema mimi ni nani? Katikati ya hili janga, what do people say Jesus is?
Oh yes. Yes.
Na changamoto, unasikia anachokisema?
Yes.
Yesu aliuliza vizuri tu.
Mm-hmm.
Watu wanasema mimi ni nani? Huko mtaani, kwenye vyombo vya habari, kwenye Instagram, kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, kwenye hili janga la corona, watu wanasema mimi ni nani?
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mm.
Tunaulizwa kila siku.
Yes.
Yesu anauliza hilo swali kila siku, kila siku. Unapoamka asubuhi kwenda kwenye kazi zako na unaambiwa corona inatambaa kwa hewa, swali linaulizwa, watu wanasema mimi ni nani?
Oh yes. Yes. Yes.
Na watu uzuri wake hawana jibu sahihi la Yesu ni nani.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwasikiliza watu wanachosema, ukimsikiliza Anderson Cooper wa CNN akwambia Yesu ni nani, atakwambia Yesu ni Elia, Yesu ni Yeremia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ni kweli. Yes.
Ukisikiliza sijui IBBC wanachosema, ukisikiliza sijui CNN au NBC wanachosema, watakwambia wao opinion yao Yesu ni nani.
Yes. Yes.
Petro, Yesu akabadilisha swali.
Oh yes.
Akasema nikiwauliza watu wanasema mimi ni nani, mtajificha wote, nani mtajifungia?
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa sababu wote hamna majibu.
Aha.
Kwa sababu majibu yenu niliyowauliza, nimewauliza mniambie watu.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Majibu yote niliyouliza nimeuliza kutoka kwa opinion za watu.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Jesus was asking people's opinion.
Mm.
Hivi vyombo vya habari kwenye hili janga vinasema Yesu ni nani?
Yes. Yes. Mm-hmm.
What a message.
Wow.
What a teaching.
Oh yes.
What a revelation.
Powerful.
Kwenye hili janga Yesu anauliza hivi, niwaulize, bungeni wanasema mimi ni nani?
Yes.
Marais wa dunia wanasema mimi ni nani?
Aha. Mm-hmm.
Kwenye hili janga watu wanasema, Jesus is very strategic.
Mm-hmm. Yeah.
Watu wanasema mimi ni nani?
Yes. Oh yes. Mm-hmm.
Yesu alipoona wanatoa majibu yao, akasema sasa naelewa kwa nini mnataka mjifungie.
Mm-mm. Oh yes.
Naelewa kwa nini mnatepeta. Naelewa.
Oh yes. Oh yes.
Kabla sijamalizia kutoa conclusion, Yesu akasema ili nisiwahukumu vibaya, niambieni ninyi. Ninyi mnasema mimi ni nani?
Oh yes.
Mbele ya watoto wako mzee, watoto wako wakikuuliza, baba tumerudi likizo kwa sababu ya janga la corona, haya unatupelekaga kanisani, tuambie kwenye hili position ya Yesu ni ipi?
Yes. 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 Mm-hmm. Yes.
Kila Mkristo apate dakika 10 au 5 za kutafakari, what would Jesus say if he would be alive now on earth?
Yes. Yes. Yes.
Yesu angesema nini kama angekuwa hai saa hizi duniani? Angesemaje? Angerespond vipi? Kwa sababu sitaki kwanza kukuambia kwamba Yesu yupo. Nakwambia tu angekuwepo physically.
Yes.
Umemuona.
Mm-hmm.
Tuache kwanza na ile fact anayosema niko pamoja nanyi, ambayo pia na yenyewe mnaiwekeaga mashaka.
Yes.
Tuzungumzie tu ya zamani.
Yes.
Angekuwepo kwenye pandemic kama hii.
Yes.
Kila mtu ajiulize, watu, wewe unasema Yesu ni nani? So here utaona kwenye majibu yote watu wanasema Yesu ni nani.
Yes.
Watu walijibu, wanafunzi walijibu, Watu wanasema ni nani?
Yes. Yes.
Wanafunzi wakaja, mimi nimepita mtaa wa Chamwino wanasema wewe ni Yohana bwana. Wengine wanasema nimecheki CNN ya dada nani juzi, wanasema wewe ni Elia. Yesu mwenyewe Elia tu alikufa kama kawaida.
Yes.
Kwa sababu watu ndivyo wanavyobeza saa hizi.
Yes.
Wanambeza Masia.
Very true.
Wanambeza Yesu.
Yes.
Wapo watu wanambeza.
Yes.
Wanasema nyinyi wachungaji matapeli tu, wahuni nyinyi.
Mm.
Mnatuhubiria vitu vya uongo.
Mm-hmm.
Mnatuletea Yesu ambaye hawezi kufanya kazi.
Mm.
Wanasema.
Yes.
Wanasema.
Yeah.
Hatuwezi kukataa, wanasema.
Yes.
Yesu akapiga hesabu akasema, nikiwauliza watu wanasemaje juu ya Ukristo wako, juu ya mimi ni nani, utatoa maelezo mengi.
Yes. Oh yes.
Yesu akamwambia haya, nageuza.
Mm-hmm.
Nyinyi 12, nyinyi kanisa, msimamo wa kanisa juu ya hili.
Yes.
Bragashata.
Oh yes.
Wewe kama wewe personally, niambie mimi ni nani?
Yes.
Wanafunzi wakanyamaza kimya. Ukisoma mstari wa 14 anasema wakati Yesu alipoulizwa, Biblia inasema hivi, wakasema. Lakini mstari wa 16 Petro kabaki peke yake.
Yes. Oh yes.
Maana yake nini? Revelation of Jesus.
Oh yes.
Ufunuo wa Yesu ni nani? It is personal.
Oh yes. Yes. Very true.
Ufunuo wa Mungu ni nani kwenye hili janga?
Oh yes.
Ni personal.
Amen.
Ni binafsi.
Oh yes.
Ndio maana unaona Biblia iko very sensitive kusema Petro akasema one.
Yes. Yes.
Usiseme hivi, sisi kanisani kwetu tumesema.
Mm.
Tufike level tuseme hivi, wewe kama wewe unasemaje juu ya hili?
Yes.
Utaona watu watakavyoukimbia wokovu wao.
Yeah.
Yashatokea hayo.
Yes.
Watu wanakimbia hadi viti vyao.
Yes.
Zamani walikuwa mitume, maaskofu, manabii, saa hizi kimya.
Yes. Mm.
Mtu kakimbia cheo chake.
Yes.
Zamani mtu alikuwa ni mzee wa kanisa.
Yes.
Kwenye hili, kwenye hili.
Oh yes. Oh yes.
Anakuambia Mungu mwenyewe anajua, tutumie hekima. Tutumie hekima. Because kwenye hili hausolve na degree.
Yes.
Hili hapa maprofesa wa sayansi wanasema wameshindwa.
Oh yes. Oh yes. Yes. Very true.
Medical professors, they have no answer kwenye majanga haya.
Yes. Oh yes. Yes.
Hawana majibu.
Amen.
So it has to remain personal.
Oh yes.
Degree zote zimekaa mfukoni.
Yes.
Watu wamenyamaza kimya.
Yes.
Yesu alipoona wamenyamaza kimya akasema hivi, nianze kutafuta mmoja mmoja.
Mm-hmm.
Na mimi nakwambia tupo tunaojua Yesu ni nani.
Oh yes. Oh yes.
Nasema tupo tunaojua Yesu ni nani.
Oh yes.
Nasema tupo tunaojua Yesu ni nani.
Oh yes.
Nasema tupo tunaojua Yesu ni nani.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So mimi hata nikisikia mtu anani-criticize au ananisema vibaya juu ya msimamo wangu na imani yangu kwenye hili, simhukumu.
Oh yes. Oh yes. Uh-huh. Yes.
Kwa sababu najua ndio ufunuo alionao.
Oh yes.
Yeye anamjua Yesu kama Elia.
Amen.
Yeye anamjua Yesu kama Yeremia.
Oh yes.
Lakini Petro akasema, Petro akasema, you are nobody but, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Aliye hai. Oh yes.
Kuna point hapo very sensitive ambayo imesemwa.
Aha, aha. Oh yes.
Anasema wewe ni Mungu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Anamalizia pale aliye hai.
I Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Maana yake huyu Mungu kwanza ambaye ndio baba yako sio maiti, hajafa, yuko hai, yuko hai, yuko hai, na amekupaka wewe mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwafungua wafungwa.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. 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 Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Ye Petro akasema, I have a revelation sir.
Yes. Oh yes.
I have a revelation sir.
Oh yes.
Yesu alikuwa anaitwa mwalimu, wanafunzi wake kina Petro walikuwa wanaitwa wanafunzi.
Yes. Oh yes. Yes.
Mwalimu kauliza swali, watu wanasema mimi ni nani?
Oh yes. Yes.
Petro akanyosha kidole akasema, I have a revelation, nimepata ufunuo.
Yes. Oh yes.
Oh, wengine wanaweza wakasema wewe ni Elia, wewe ni mmoja wa manabii, lakini mimi nina ufunuo wangu binafsi.
Oh yes. Yes. Oh yes. Yes.
Yesu, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Amen.
Wewe ni Mungu uliye hai.
Yes. Oh yes.
Baba yako hajafa, yuko macho, hasinzii wala halali.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen. Oh yes.
Yesu anashangaa kidole kimenyuka.
Yes.
Petro anapiga piga kidole juu, anasema mzee, ninajibu, ninajibu.
Oh yes. Aha. Oh yes.
Haleluya.
Amen. Woo. Woo.
Yesu akasema ah!
Yes.
Yesu akasema what?
Yes.
I have never thought Petro utawaza hivi.
Yes. Yes.
Ndio maana akamshangaa.
Oh yes.
Akamwambia waziwazi, Petro, sio degree yako.
Oh yes. Aha.
Ah!
Yes, yes, yes.
Sio PhD yako iliyokufunulia haya.
Yes.
Ndio maana akasema sio mwili na damu vilivyokufunulia haya.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Maana yake sio profesa wako wa chuoni aliyekufunulia haya, sio mwalimu wako wa medicine aliyekufunulia haya, sio mwili na damu vilivyokufunulia haya, bali ni Roho wangu, asema Bwana, bali ni Roho wa Mungu, bali ni Mungu Baba kwa Roho wake amekufunulia haya.
Aha. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Petro, sio digrii yako, sio pesa yako, maana wenye fedha wanazo pesa zao na wao wamejifungia ndani, wenye elimu zao wamejifungia ndani, wenye injinia zao, wenye medical report zao, wenye mainjinia yao, wenye madigrii yao wamejifungia ndani, wana uchumi hawana majibu.
Yes. Yes. Oh yes. Aha. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. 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 Oh yes. Yes. Oh yes.
Ila Petro akasema, I have an answer, I have a revelation.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mimi najua wewe ni nani, jina lako ni Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Oh yes. Yes. Oh yes. Yes.
Kuna kipengele muhimu pale, neno aliye hai.
Aha. Oh yes. Woo! Oh yes. Woo!
Siwezi kumwabudu Mungu aliye hai nikatumbukizwa shimoni.
Yes. Oh yes.
Siwezi kumwabudu Mungu aliye hai nikafa.
Oh yes. Yes.
Kama wewe ni Mungu aliye hai, maana yake ana macho, maana yake anaona, maana yake anajua, maana yake anaelewa kinachoendelea duniani tarehe ya leo, mwaka huu ni kitu gani.
Oh yes. Aha. Oh yes. Yes. Oh yes. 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 Oh yes. Yes.
God knows exactly kwamba duniani kuna corona na watu wanahangaika, ila anamtafuta nani anayejua mimi ni nani, ili ajifunue kwake, ili ajifunue kwake, ili ajifunue kwake, ili ajifunue kwake.
Yes. Yes. Oh yes. Yes. Aha. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen. Woo! Power.
Baba, tuko hapa tunaokujua, tuko hapa tunaokujua.
Yes. Yes. Oh yes. Yes, sir. Oh yes.
Wewe ndio ulisema wao wamjue sana Mungu ili wawe na amani, ili mema yawajilie.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Baba, tumekujua wewe, tunaita amani yako, tunaita amani yako.
Oh yes. Amen. Yes.
Wewe ulisema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yanakujilia.
Oh yes. Yes. Oh yes. Yes.
Baba, tumekujua, sisi tumekujua, tumechagua kukuamini.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Sasa Baba, jifunue kwa amani yako, amani kwenye uchumi wetu, amani kwenye nchi yetu, amani kwenye afya zetu, kuwe na utulivu kwenye afya zetu, kwenye mioyo yetu.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Fanya
Yes. Woo! Power, power.
fanya amani,
Yes. Oh yes.
fanya amani.
Yes. Kai.
Ulisema tukujue ili tuwe na amani, ndipo mema yatatujilia, mema kwenye afya zetu.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Wakatuone tunadunda, wakatuone tunashamiri katikati ya janga la corona, wakatuone tunafanikiwa, biashara zetu zinaendelea, kazi zetu zinaendelea.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wewe tumekujua.
Oh.
Karabayataka.
Yes. Kai.
Kukujua wewe hakuna aibu.
Yes.
Ulisema wewe watakao kuamini hawatatahayarika, watakao kuamini hawatatahayarika, waaibishwe, wafedheheshwe wao wanaosubiria anguko letu, waangushe wao, wafadhaishe wao, waharibu wao kwa jina la Yesu.
Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes. Yes. Amen.
Walionyanyua mikono ili kutuharibu, waharibu wao, maana wewe unatujua na sisi tunakujua.
Oh yes. Oh yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen. Woo! Power. Yes. Woo!
Katikati ya biashara yako kuwa na changamoto, Yesu anauliza
Yes. Yes.
personally, wewe kama wewe unasema mimi ni nani? What you call me is the way I will reveal myself.
Oh yes.
Unavyonijua na unavyoniita ndivyo nitakavyojifunua kwako. Unavyonijua na unavyoniita ndivyo nitakavyojifunua kwako.
Yes. Amen.
Unavyonijua na unavyoniita ndivyo nitakavyojifunua kwako.
Yes. Amen.
Unavyonijua na unavyoniita ndivyo nitakavyojifunua kwako.
Yes. Amen.
Yalikuwepo majanga mengi.
Yes.
Mengi sana.
Amen.
Mengi sana huko nyuma.
Yes.
Lakini hata majanga yaliyotokea huko nyuma, wazee wetu ni mashahidi.
Yes. Amen.
Wanatuambia hili sio jipya.
Yes.
Ya nyuma pia yalitokea.
Very true.
Mbona wazee wetu wako hai?
Yes.
Mbona baba zetu wako hai?
Amen.
Jamani, mwaka 78, 79 tuliingia kwenye vita na Idi Amin kama taifa.
Yes. Yes. Amen.
Mbona baba zetu wengine wako hai? Mbona nchi yetu ilikamata ushindi? Mbona Idi Amin alifukuzwa? Kwani nchi zote zilizoingia vitani zimerudi salama? Mbona nchi yetu imekaa salama? Hata hii na yenyewe ni vita.
Oh yes.
Kama baba zetu walibaki, kama kina Nyerere walibaki, jamani na sisi tutabaki.
Oh yes. Amen. Amen.
Mungu aliyowaponyaga wao kipindi kile nchi yetu haikuangamia, taifa letu halikupotea.
Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Huyo Mungu aliyewabakisha akina Nyerere na majeshi na mabregedia walioenda vitani wakarudi salama, huyo Mungu aliyewabakisha wao atatubakisha na sisi.
Oh yes. Yes. Oh yes. Amen. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Corona inapita mbali na sisi, majanga yanapita mbali na sisi.
Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Amen. Woo!
I'm sending a message to my president.
Yes.
Mungu aliyewabakisha watu kipindi kile atambakisha na yeye.
Oh yes. Amen.
Mungu aliyebakisha taifa kipindi kile cha vita, kipindi cha njaa, nchi imepita mambo mengi, hili sio jipya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tumeyashinda haya nyuma, tutashinda na haya.
Yes. Amen.
Ule mkono wa Bwana uliotutetea miaka yote utatutetea na leo pia.
Yes. Oh yes.
I'm speaking as a prophet of this nation in the mighty name of Jesus.
Amen. Yes. Oh yes. Amen.
Tutauona mkono wa Bwana ukituokoa, ukitutetea, ukitusaidia.
Amen. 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 Amen.
Wao waliomwamini Mungu wataona uhai wao, watamwona Mungu waliyemwamini, waliyemtumainia akiwaponya na kuwaokoa.
Yes. Amen. Amen. Oh yes. Amen. Yes. Amen.
Hatutazika mtu, hatutazika mtu.
Oh yes. Amen.
Wao waliomwamini kweli hawatapoteza maisha yao, hawatapoteza uhai wao kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Woo! Amen.
Tumepitia vitu worse, more than this.
Yes. Amen.
Kuna watu mlipitia changamoto za ndoa mpaka mkatamani kunywa vidonge mjiue, halafu bado Mungu akawasaidia mkasurvive.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Ulikuwa peke yako chumbani, hamna wa kukusaidia, umeshika kisu, umeshika kamba, umeshika vidonge, unataka kunywa na kujiua.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Ukashangaa tu kuna sauti inakwambia acha.
Oh yes.
Kuna namna tu Mungu alikuletea mkono wake akakuepusha.
Oh yes. Yes. Amen.
Huyo Mungu hajafa, anaitwa Mungu aliye hai, anaitwa Mungu aliye hai.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Alikuponya kipindi kile na mauti, anakuponya na saa hii pia.
Yes. Amen.
Nasema atakuponya na saa hii pia. Na kutamkia mtu wa Life Chapel na yeyote anayenisikiliza katika jina la Yesu, watakufa wengine lakini sio wewe, haitakuja kwako.
Amen. Yes. Oh yes. Amen. Yes. Oh yes.
Neno lake linasema sisi tumemjua kama Mungu aliyesema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako.
Amen. Yes. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes.
Huyo Mungu atajifunua na kuhakikisha mabaya hataikuta familia yetu.
Yes. Amen.
Na anaposema mabaya sio corona tu, anaposema mabaya sio magonjwa tu, anaposema mabaya maana yake hata hasara kwenye biashara hazitaingia kwenye biashara zetu kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Woo! Jesus. Oh yes.
This is the reason kwa nini kila wakati Mungu anaandaa mtu na nabii wa kusema na watu wake.
Oh yes.
I don't know, jina langu sio nabii, naitwa pastor, but I have a prophetic call.
Oh yes. Oh yes.
Na hili ndio neno kwa taifa langu.
Amen.
Kama tumemjua Mungu ni nani, He will reveal himself to us.
Yes. Amen. Oh yes. Amen.
To us.
Yes.
To us.
Oh yes.
Nchi ilipita njaa bwana.
Yeah.
Nchi ilipita majanga mengi.
Oh yes.
But God is faithful.
Yes.
Kuna namna tu Mungu anabakisha watu kwenye kila janga.
Amen.
Hata alipotuma gharika iangamize ulimwengu mzima, alihakikisha familia ya Nuhu inabaki.
Oh yes. Amen.
That's the nature of God.
Oh yes.
Kwenye kila gharika lazima awe na watu wake aliohifadhi.
Oh yes. Amen.
Maombi yangu ni haya.
Oh yes.
Sisi ndo aliotuchagua tuingie kwenye safina katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Namna yake ya ulinzi itakuwa kwenye maisha yetu kutuzingira.
Yes. Amen. Amen.
Mwambie watoto wenu, mwafundishe watoto wenu majumbani, uambie mwanangu, mimi namwamini Mungu, na kwenye Biblia nimeona hata ilipotokea gharika Mungu alichagua familia moja akaibakisha.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Amen. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Wewe mama, wewe baba, uwe na uhakika.
Yes. Oh yes. Yes.
Wewe kijana, uambie ndugu zako, uambie familia yako, hata kama itabaki familia moja, Tanzania nzima itakuwa ni familia yetu, maana sisi tumemwamini Bwana.
Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Amen. Woo! Woo!
Hata ukinipinga mimi, mimi sio wa kwanza kupingwa.
Oh yes. Amen. Yes.
Imagine Nuhu, kipindi jua linawaka, anajenga safina miaka 100.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Anajenga safina miaka 100.
Yes. Oh yes.
Unafikiri watu hawakumpinga? Unafikiri watu hawakumcheka?
Walimpinga. Walimcheka.
Nimeamua kuamini upuuzi wa Mungu kuliko hekima yako.
Yes. Oh Oh yes.
Ehe.
Amen.
Nimeamua kuamini upuuzi wa Mungu kuliko hekima ya wanadamu.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Maana neno nasema upuuzi wa Mungu ni zaidi ya hekima ya wanadamu.
Oh yes. Yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Karapasatalaya krota palasita.
Yes.
I'm anointed for the hour like this. Mungu alitupaka mafuta kwa saa kama hii ili kwamba
Oh yes. Oh yes.
sisi ndio tuwe sababu ya preservation ya taifa letu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes.
Yesu alisema nyinyi ni chumvi.
Yes. Oh yes.
Niliwaambia pale, chumvi kazi yake ni kuitunza, ni kutunza vitu.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Chumvi ina preserve. Kwa hiyo kama Yesu alituita sisi watumishi wake chumvi ya ulimwengu, uwe na uhakika sisi kanisa, sisi watu wa Mungu, kwa sababu yetu sisi, the world will be preserved.
Oh yes. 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 Oh yes. Yes. Yes.
Nchi hii itatunzwa.
Amen.
Tunatamka kwa jina la Yesu, nchi hii itatunzwa.
Amen. Amen.
Hatuwezi tukaungana na watu wa media na watu wa vyombo vya habari kuwatisha watu.
Yes. Amen. Yes. Oh yes.
Siwezi kufanya hivyo, hata mnifunge na mikono, hata mninyoshee risasi, kazi yangu ni moja.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Nitaendelea kuwatia moyo watu na kuambia mkono wa Bwana utatuokoa, utatutoa kwenye hili.
Amen. Oh yes. Yes. Yes.
Mkono wa Bwana utatuepusha, na tutaangaliana mwisho wa siku baada ya korona kupita, na tutasema hakika mtumishi wa Mungu alisema mkono wa Bwana umetuponya.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Amen. Oh yes. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen. Woo! Oh yes.
In every situation, kwenye kila hali, Yesu anauliza,
Yes. Yes. Amen.
wewe unasema mimi ni nani?
Yes.
Nimesikia BBC inachosema, sawa, mmeniambia watu wanachosema, nimesikia CNN wanachoniambia, nimesikia Al Jazeera wanachoniambia. Nataka sasa kujua wewe ni nani. Baada ya kusikia maopinion ya Al Jazeera na CNN na WHO na mashirika ya afya duniani, maelezo yao kwamba hakuna atakayetuponya kwenye hili, nataka kusikia na wewe unasema mimi ni nani.
Yes.
Je, na mimi siwezi kuponya? Je, na wewe unaungana na kama WHO kwamba hakuna tiba? No, tiba yangu ni wewe Bwana.
Oh yes.
Piga kelele, sema nimemjua Yesu ni nani.
Nimemjua Yesu ni nani?
Sema mimi nimemjua Yesu ni nani.
Mimi nimemjua Yesu ni nani?
Yeye amesema ni njia.
Mimi nimesema njia.
Kwa hiyo yeye ndo njia pekee ya kututoa kwenye hili.
Kutoka kwenye Yesu amesema yeye ni kinga.
Yesu amesema yeye ni kinga. Hey, amesema yeye ni uzima wetu.
Amesema yeye ni uzima wetu.
Haijalishi kuna nini kinachotaka kuua maisha yangu, mimi nimemjua Yesu kama uzima.
Haijalishi kuna nini maisha yangu. Nimemjua Yesu kama uzima.
Sema uhai wangu umehifadhiwa, uhai wangu umetunzwa kwa jina la Yesu.
Uhai wangu umehifadhiwa. Uhai wangu umetunzwa kwa jina la Yesu.
Petro anajibu, anasema, Simoni Petro akajibu.
Yes. Amen.
I love what the way they constructed this verse.
Oh yes.
I love the way the writer put it.
Oh yes.
Nimependa jinsi ambavyo mwandishi ameiunga. Hajaanzia tu mmoja wao akasema, no, alimtaja kwa jina Simoni Petro.
Yes. Amen. Yes.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, the anointed one, and anointing break yokes.
Oh yes.
Yesu anaitwa Kristo. Kristo maana yake mpako mafuta.
Amen.
Kwa nikikwambia wewe ni Kristo au wewe ni mpako mafuta, maana yake you are the breaker of yokes.
Oh yes.
Wewe ni mvunja nira. Kwa hiyo kama corona ndio nira iliyoivalika dunia, mimi nakujua Yesu kama Kristo, the breaker, the breaker of corona, the breaker of losses, the breaker of the curse, the breaker of the yoke.
Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
If you call him the anointed, ukimwita Yesu ndiwe Kristo, maana yake unamwambia wewe ndiwe mpako wa mafuta.
Oh yes.
Na mafuta kazi yake ni kuvunja nira. Kwa maana yake nira iliyoishika dunia, yeye ndio breaker. Bwana tunakuita the breaker of yoke.
Yes. Oh yes.
In the name of Jesus.
Oh yes.
Dunia saa hii ipo kwenye kuwayawaya kwa sababu ya nira hii.
Oh yes. Amen. Yes.
Kwa kuwa sisi tumekujua, break this yoke in the name of Jesus.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Nasi tunatamka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunavunja nira hii, tunavunja nira hii.
Yes. Yes. Amen. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Haitashika familia zetu, haitashika biashara zetu, haitashika mambo yetu, kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Nira kazi yake ni kukuunga uende nayo.
Yes. Amen.
Nira inakuunga ng'ombe moja na ng'ombe mwingine.
Yes.
Yale mang'ombe mawili yanaungwa na kile kitu kinachoitwa nira.
Kwa hiyo corona inajifunga nira na wewe ili uende nayo kaburini. Jesus is here. The breaker of yoke. He is breaking it in the name of Jesus. Nasema anaivunja kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Sema anaivunja kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Yesu aliye Kristo, aliyempakwa mafuta, kwa mafuta yake tunapasua nira hii, tunaipasua nira hii, tunaivunja nira hii.
Yesu aliye Kristo, aliyempakwa mafuta, kwa mafuta yake, tunapasua nira hii, tunaipasua nira hii, tunaivunja nira hii.
Sema kwa jina la Yesu, nira hii inayoondoka, iliyoondoka, iliyoondoka na watu wengi duniani, haitaondoka na mimi.
Kwa jina la Yesu, nira hii inayoondoka, iliyoondoka, iliyoondoka na watu wengi duniani, haitaondoka na mimi, haitaondoka na mimi, haitaondoka na watoto wangu, haitaondoka na wazazi wangu, haitaondoka na ndugu zangu.
Hey, haitaondoka na mimi, haitaondoka na watoto wangu, haitaondoka na wazazi wangu, haitaondoka na ndugu zangu. Kwa jina la Yesu imevunjika in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu imevunjika. In the name of Jesus.
Come on somebody.
Kashakata shakate Sokoto.
Hallelujah.
Kasakabazekete.
Mstari wa 17 anasema Yesu akajibu.
Oh yes. Yes.
Baada ya kumsikia Petro anachokisema.
Amen.
Kwa hiyo kila unapojieleza, kila unapopata ufunuo wa Yesu ni nani, Yesu anajibu.
Oh yes. Oh yes. Aha. Oh yes. Woo.
Manake every moment unapopata revelation ya Yesu ni nani, Yesu na yeye ana respond.
Yes. Amen. Oh yes. Yes. Amen.
Ana respond.
Oh yes.
I believe after this prayer, Jesus will respond to us massive way.
Yes. Oh yes. Yes.
Yesu atarespond kwenye nchi yetu in a massive way.
Oh yes. Amen.
Mimi naiamini hii madhabahu, namwamini Yesu Kristo, naamini Yesu aliyeko hapa, na yeye yupo katikati yetu, anatusikia, anatusikia, atarespond, ataiponya nchi yetu, ataiponya nchi yetu, ataiponya nchi yetu.
Yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Amen. Amen. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Walio wagonjwa wataponywa.
Yes.
Tunalituma neno lake liende hata kule hospitalini, waliopimwa wakawa tested positive, walioko majumbani, tunalituma hilo neno.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes.
Yesu Kristo aingie humo, aingie humo, akavunje nira, akavunje nira kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen. Woo!
I am glad I know Jesus.
Oh yes.
You sang that song revelationally.
Oh yes.
Nikujue. Come on. Hallelujah.
Oh yes.
Wait, tutaimba.
Woo-hoo.
Mungu ambariki Gwamaka.
Oh yes.
That's powerful revelation.
Oh yes.
Anasema mstari wa 16, Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe, hivi mnanifuatilia?
Yes. Yes. Yes.
Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kristo Mungu aliye hai.
Mstari wa 17, Jesus is responding. Yesu akajibu akamwambiaje?
Akajibu akamwambia, heri wewe Simon.
Hapo hapo amwambiaje?
Heri wewe Simon.
Heri wewe. Manake kila unapopata jibu mimi ni nani?
Oh yes.
Heri wewe.
Oh!
Heri wewe.
Oh yes.
Heri wewe uliyenijua mimi ni nani kwenye janga hili.
Yes. Oh yes. Amen.
Maana watakufa wengine, wewe utabaki salama.
Yes. Oh yes.
Heri wewe.
Oh yes.
Wana uheri wao waliomjua Yesu ni nani wakati kama huu.
Yes. Oh yes. Amen.
Nasema wana uheri wao waliomjua Yesu ni nani wakati kama huu.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Sema Baba, umesema tuna uheri sisi tuliokujua wewe, kwa kuwa tumekujua.
Baba umesema tuna uheri sisi tuliokujua wewe, kwa tumekujua.
Heri sisi, heri familia yetu, heri nyumba zetu, heri ndoa zetu, heri biashara zetu zimetengwa, zimetengwa kwa jina la Yesu.
Heri sisi, heri familia yetu, heri nyumba zetu, heri ndoa zetu, heri biashara zetu, zimetengwa, zimetengwa kwa jina la Yesu. Woo!
Read that carefully.
Oh yes.
Hajasema heri nyinyi wanafunzi wangu.
Yes. No.
Hajasema heri nyinyi wa Kristo.
No.
Amesema heri wewe.
Heri wewe Simon. Oh yes.
Hata kama ni mpagani na unasikia haya ninayoyasema, hata kama ni Muislamu, hata kama ni Mkristo, hata kama ni Mbudha, unayasikia haya ninayosema, ukaamua kumwamini, ukaamua kumfahamu, jibu lake ni hili: heri wewe.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. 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 Oh yes. Yes. Oh yes. Woo! Oh yes.
Kwa hiyo usizanie kutoka kwenye majanga ni kwa mkupuo.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Ni personal.
Amen.
Yesu anawajua walio wake, na sasa hivi wanajifunua sana, na ambao sio wake pia tunawajua, tushaanza kuwaona.
Yes. Oh yes. Yes. Uh-huh.
Na Yesu anasema tutawajua kwa matunda yao.
Yes.
Manake watu they will produce.
Yes.
Tutawajua kwa watakachokizalisha wakiingizwa kwenye janga.
Yes. Oh yes.
Yesu anasema heri wewe Petro.
Yes.
Manake anajaribu kusema heri wewe Jenny, heri wewe Neema, heri wewe Juma, heri wewe Hasani, heri wewe Joffrey, heri wewe Yohana, heri wewe uliyepata ufunuo wa Yesu ni nani.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Uh-huh.
Kiingereza anasema blessed.
Oh yes.
Akisema blessed manake blessings belong to you. Manake you own the blessing.
Oh yes.
Akisema blessed, maana yake you own the blessing.
Yes.
You possess the blessing. Na among the blessing there is no sickness.
Oh yes.
Biblia inasema kama nawabariki, anasema nitaondolea magonjwa.
Oh yes.
Kwa kwambia blessed are you, maana yake sickness is taken from you.
Woo. Yes.
Anasema heri wewe.
Oh yes. Yes.
Usiseme hivi, ofisini kwetu wote ni Wakristo lakini tumeona. Hii saizi sio tumeona.
Kweli.
Hii saizi ni wewe unasemaje?
Oh yes.
Anasema hivi, heri wewe.
Yes.
Sikiliza maneno ya Yesu vizuri kabisa.
Amen.
Yesu akajibu akamwambia.
Yes.
Hapo amesema Yesu akajibu akawaambia?
No.
Akamwambia.
Yes.
Nakwambia hivi, Yesu anakuambia jibu la kwako peke yako.
Amen.
Yesu akajibu akamwambia.
Yes. Amen.
Akasemaje?
Heri wewe.
Heri wewe.
Yes.
Simoni Petro.
Kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili.
Nasikia, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili.
Na damu hili.
Maana yake degree zako hazijakufunulia hili.
Oh yes.
Ila nataka usome, nataka kama Biblia ni ya kwako hujaazima kwa mtu, chorea chorea kwa eneo.
Oh yes. Amen.
Havikukufunulia.
Oh yes.
Heri wewe Simoni Petro, kwa maana mwili na damu
Simon havikufunulia hili.
Kiingereza anasema because the flesh and blood have not revealed. Neno revealed ni mzizi, imetokea kwenye mzizi wa neno reveal, ambalo ndo tunapata na neno revelation.
Oh yes. Aha. Woo.
Kwa hiyo msikilize Yesu akiwa anaongea. Heri wewe Simon wa Petro, ambaye si mwili na damu vilivyokufunulia.
Oh yes. Yes.
Neno funulia zinatokana na neno funuo.
Funuo.
Neno funuo ndo tunapata neno ufunuo.
Oh yes.
Revelation.
Amen.
Revelation.
Amen.
Na Biblia inasemaje? Mungu,
Yes.
Mungu jinsi alivyo.
Amen.
Kuna vitu ambavyo amewafunulia wale wampendao. Anasema hivi, mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, ni mambo wala moyo wa mwanadamu haujawahi kuwaza, ndio mambo ambayo Mungu amewafunulia wampendao. Revelation.
Oh yes.
Revealed.
Oh yes.
Manake watu waliompenda Mungu, he revealed to them some things.
Yes.
Kwa inawezekana wewe hujafunuliwa, na tusiumizane wala tusisemane vibaya.
Yes.
Inajieleza tu kwamba wewe unapendwa au upendwi kwenye level ambayo Mungu anakufunulia.
Oh, Oh yes.
If he loves you, he will reveal you some things. Kama anakupenda atakufunulia.
Yes.
Ameandika hapo mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, ndio mambo ambayo Mungu amewafunulia wampendao.
Yes. Oh, yes.
The question is, do you love him? Mwili na damu havijakufunulia haya.
Yes.
Nataka nimalize hapo nikuwekee msingi ambao kesho jioni kwenye maombi tutalindima nao.
Oh yes.
Anasema mwili na damu havijakufunulia haya. Mstari wa 17. Tusome wote mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni. Oh yes.
Mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yes. Oh yes.
Na unajua ukifunuliwa na Baba aliye mbinguni inakuwa ni ghafla ghafla, huna hata muda wa kushare na wenzio.
Oh yes.
Sasa sikiliza na kinachoendelea pale chini.
Yes.
Anasema, anaendelea kumuelezea Petro.
Oh yes. Nami nakwambia wewe
ndiwe Petro, na juu Sasa niwaulize swali.
ya mwamba huu. Yes.
Mwamba huu upi? Anasema kule juu ameanza hivi.
Yes.
Si mwili na damu vilivyokufunulia hili.
Yes. Yes.
Hili jambo.
Mm-hmm.
Hili.
Yes.
Si mwili na damu vilivyokufunulia hili.
Yes.
Ulilojibu.
Amen.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
Yes.
Na juu ya mwamba huu upi? Hili.
Hili. Yes.
Na juu ya mwamba huu.
Oh yes.
Kwa hiyo maana yake anasema hili na huu.
Na huu.
Kwa maana yake anaunganisha vitu ambavyo inaonekana ni lugha ya picha, anaonyesha.
Yes.
Ni kama ana point somewhere.
Oh yes.
Lakini hatuonyeshwi hapo alikuwa na point kwenye nini.
Yes.
Lakini kwa kuangalia kwa context ya verse, anamsifu Petro Kwa ufunuo alioupata, na anamwambia juu ya mwamba huu, revelation, juu ya mwamba huu, juu ya ufunuo huu
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Nitalijenga.
nitalijenga kanisa. Kwa manake the church is built upon revelation.
Amen. Oh yes. Yes. Oh yes.
Kanisa limejengwa juu ya ufunuo, au nguvu ya kanisa, nguvu ya Mkristo iko kwenye ufunuo alionao.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Nguvu ya Mkristo sio kwa sababu anaabudu Life Chapel.
Yeah.
Nguvu ya Mkristo sio kwa sababu anaabudu sijui TAG au EAGT.
Oh yes. Oh yes.
Nguvu ya Mkristo sio kwa sababu anaabudu Roman Katoliki.
Yes.
Nguvu ya Mkristo iko kwenye ufunuo alionao juu ya Kristo wakati anapopitia changamoto.
Yes.
Ndio maana anasema juu ya mwamba huu, ufunuo, nitalijenga kanisa na wala milango ya kuzimu haitaliweza.
Yes. Nitaujenga kanisa langu. Woo! Yes. Oh yes.
Manake ufunuo ulionao, milango ya kuzimu haitaliweza.
Yes. Yes. Amen. Woo!
Haleluya.
Amen.
Mmeelewa ninachokisema?
Yes.
Mmeelewa ninachokisema?
Amen.
Kwa hiyo kwenye janga hili Yesu amejifunua kwako kama nani?
Yes. Yes.
Umepata ufunuo gani?
Yes.
Ndio maana kila itwapo leo nakuja hapa kanisani kuwafundisha ili mpate ufunuo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ukipata ufunuo unajenga mlango wa kuzimu hautaweza maisha yako.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Milango ya kuzimu iko mingi.
Yes.
Mlango ya kuzimu inaweza ikawa HIV. Mlango wa kuzimu unaweza ukawa umaskini. Mlango wa kuzimu ambao kuzimu inatumia kuingia kwako.
Yes.
Kuzimu inatumia kuyala maisha yako, kuua maisha yako. Mlango maana yake ni access. Mlango maana yake Kiingereza door. Door means access.
Yes.
Access to enter somewhere.
Yes.
Nenda kwenye dictionary yako, angalia neno door maana yake nini. Door maana yake ni an open space to enter somewhere.
Yes.
Maana yake anaposema malango ya kuzimu hayataliweza, maana yake kuzimu inatafuta mlango wa kuingia kuchukua uhai wako.
Oh yes. Amen.
Wanatafuta mlango wa kuingia kuchukua biashara yako.
Oh yes.
Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kama kuzimu ametengeneza korona ndo mlango wa kuingia kwenye maisha yetu, Biblia imesema malango ya kuzimu hayataliweza kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Yes. Oh yes. Amen. Amen.
Sema nimejengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo.
Nimejengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo.
E Baba, nimejengwa juu ya ufunuo wako, juu ya neno lako, na kwa hakika malango ya kuzimu, hata mlango huu ambao kuzimu inatumia kuchukua maisha ya watu, kwa jina la Yesu hautaniweza.
E Baba, nimejengwa juu ya ufunuo wako, juu ya neno lako, na kwa hakika malango ya kuzimu, hata mlango huu kuzimu natumia kuchukua maisha ya watu, kwa jina la Yesu hautaniweza, kuzimu haitaniweza, haitachukua uhai wangu, haitachukua biashara yangu, haitachukua kazi yangu, familia yangu, kwa jina la Yesu.
Kuzimu haitaniweza, haitachukua uhai wangu, hawatachukua biashara yangu, haitachukua kazi yangu, familia yangu, kwa jina la Yesu. Neno limesema juu ya mwamba ambao ni ufunuo unalijenga kanisa kwa jina la Yesu.
Neno limesema juu ya mwamba ambao ni ufunuo, nitajenga kanisa kwa jina la Yesu.
Nami natamka kama kanisa, mlango wa kuzimu, mlango wowote kutoka kuzimu, mlango wowote wa kuzimu, iwe ni magonjwa au ni hasara au ni majanga au ni virusi, hawataweza kuingia kwenye maisha yangu.
Mimi natamka kama kanisa, mlango wa kuzimu, mlango wowote kutoka kuzimu, mlango wowote wa kuzimu, iwe ni magonjwa au ni hasara au ni majanga au ni virusi, hawataweza kuingia kwenye maisha yangu.
Ninazuia kwa jina la Yesu, nazuia kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno lako.
Najua kwa jina la Yesu, nazuia kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno lako.
Wewe umesema malango ya kuzimu hayataliweza kanisa lako.
Wewe umesema malango ya kuzimu hayataliweza kanisa lako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunasimama kama kanisa, ninasimama kama kanisa kwa ufunuo huu.
Tunasimama kama kanisa, tunasimama kama kanisa, ufunuo huu, wewe Yesu Kristo, kwa mafuta kwa jina la Yesu, unavunja nira, unavunja nira.
Wewe Yesu ni Kristo, mpako mafuta kwa jina la Yesu. Unavunja nira, unavunja nira. Wewe ulisema Roho wa Bwana amekupaka mafuta ili kuwaondoa maskini, kuwahubiria maskini habari njema, ili kuwafungua waliofungwa kwa jina la Yesu.
Wewe ulisema Roho Bwana amekupaka mafuta ili kuondoa maskini, kuwahubiria maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, ujifunue leo na mafuta yako, ukaondoe mahali popote kwenye maisha yetu tulipovikwa utumwa, tulipovikwa utumwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, ufunue leo na mafuta yako, uondoe mahali popote kwenye maisha yetu tulipotumwa, tulipotumwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Utumwa wote, utumwa wote ambao magonjwa yanataka kutuingiza, kwa jina la Yesu tunaukataa, kwa kuwa tunaye Yesu ambaye ni Kristo, Yesu ambaye ni Kristo, Yesu ambaye ni Kristo, mpakwa mafuta.
Utumwa wote, utumwa wote ambao magonjwa kuingiza, kwa jina la Yesu tunaukataa, kwa tunaye Yesu Kristo, Yesu ambaye ni Kristo, Yesu ambaye ni Kristo, kwa mafuta hayo tunavunja kila nira, kila nira, sawa sawa neno la Isaya linalosema mafuta yanavunja nira, kwa jina la Yesu.
Kwa mafuta hayo tunavunja kila nira, kila nira, sawa sawa na neno la Isaya analosema mafuta yanavunja nira. Kwa jina la Yesu leo hii tunavunja kila nira ambayo kuzimu imetengeneza, imeivalisha dunia na watu wake.
Leo hii tunavunja kila nira ambayo kuzimu imetengeneza, imeivalisha dunia na watu wake.
Tunakataa nira hiyo kwa watoto wetu.
Tunakataa nira hiyo kwa watoto wetu.
Nira za korona tunakataa, nira za magonjwa, nira za virusi, Nira za magonjwa, nira za virusi, nira za bakteria tunazikataa kwenye maisha yetu.
Nira za korona tunakataa, nira za magonjwa, nira za virusi, Nira za magonjwa, nira za virusi, za bakteria tunazikataa maisha yetu.
Kila mlango ambao kuzimu unautumia tunaukataa, tunaufunga.
Kila mlango ambao kuzimu unautumia tunaukataa, tunaufunga.
Tumejengwa juu ya mwamba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Tumejengwa juu ya mwamba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Mungu aliye hai anajifunua kwetu na uhai wake na uzima wake kwa jina la Yesu.
Mungu aliye hai anajifunua kwetu na uhai wake na uzima wake kwa jina la Yesu.
Prata kasharabaya rotabaya kasasa tatabaya sekete rosapakalata sheketorabaya taprakatayaka.
Akakata ikotokotopo yekesokotopo yekeseketepe yekeseterepo yekesotopokito ikosotoropo.
Kwaya, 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 kwaya.
Afya zetu zimejengwa kwenye ufunuo.
Sata parakadash loza paradika sheperetas kota palasaya pe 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 pe.
Afya zetu zimejengwa kwenye ufunuo ambaye ndiye Mwokozi wetu. Sata yakaseto yekeseketerepozeto yandosotoropokato
Izo koteke liko jana mante kito barokoto rekejo rakozo
Ufunuo ulio nao ndio mwamba wenyewe.
riko lakito baro dekejo
ikasoketerepo ikosotoropo
Yesu umejifunua kwangu kama uzima.
rakonde shata izo koto
Nimejenga maisha yangu kwenye mwamba wa uzima ambaye ni wewe Kristo.
familia yangu
iko iko izo koto ito
Kwa jina la Yesu, mauti haitaingia, malango ya kuzimu hayataingia kwa jina la Yesu.
to kete ke izo koto iko
Talabaya torakasa leparada shagalasa talabayaka sandarabahaya.
reketo barokoto shakizo kotikelekejo izo koto shanda
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mlango
Omba kwa ufunuo, omba kwa kumaanisha, tafuta ufunuo ndani ya moyo wako.
koto rakoto sete
Leprakata ya paya sakatara bradish rosa paladeshala.
izo koliko shanda kesho izo taraba
kuzimu akachukua akanyang'anya ile
Nimepata ufunuo ambao kwa huo ninayajenga maisha yangu.
kokizo koto
Malango ya kuzimu, malango ya magonjwa hamtaweza kwa jina la Yesu. Shakarapaya raba shandalabahaya
izo kalia endele kizo koto koto sando kojo koto lakete ene kete sete shaka zokoto leketo izo kotizo paro de kizo koto shalekete izo shaka rakojoto iko ejokoto
aliye hai, ninaye Yesu aliye hai ambaye alichukua ile funguo ya mauti, alichukua funguo ya mauti.
paro koto
Jioni ya leo milango ya kuzimu haitaniweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
rakozo izo kuto jekeli ejokoto zekete
Yekesakatapa yakapakato
shaka
shaparatabaya.
yekesakata
Pre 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 pre. Malango ya kuzimu hayataweza. Mlango wa mauti hautaweza. Mlango wa kuua biashara, mlango huu wa kuzimu hautaua biashara yangu. Mlango huu wa kuzimu hautaahirisha ndoa yangu, hautaahirisha kazi yangu. Rapa shakala. Malango ya kuzimu hamtaniweza. Malango ya kuzimu ya dunia, ya Tanzania yameshindwa mbele yangu, yameshindwa kwenye maisha yangu. Hayatachukua nafasi yangu ya ukuu, hayatachukua sauti yangu, hayatachukua heshima yangu kwa jina la Yesu. Rapo shadabayakata.
Kwa jina la Yesu, malango ya kuzimu, hutashika ndoa yangu, hutashika maisha yangu, hutashika kazi yangu, hutashika familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jesus. Rapasata, yekesete, rapakozote, rapasata, yekesete, rapasa. Una mamlaka kushika kwa jina la Yesu. Hutashika uchumi wangu, hutashika akili yangu, hutashika moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hautaniweza mimi na familia yangu, mimi na ndugu zangu, mimi na taifa langu, mimi na kanisa langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yekosoto, rapasakata, yekozote, rapasata. Yes, yes, Jesus. Rapasata karama, sokote, rapasata, rapakozote, yekozoto, rapasataka, yekozoto, rapasata karama, rapakasata, yekeshe.
Lekesoto yekeseterepo yekeseketerepo karapakatoropo yekeseketepeketo yakosotoropo. Mlango wa korona hautaniweza, hautatuweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Sema e Bwana, asante kwa kuwa umenipa neema ya kusikia mafunuo haya.
E Bwana, asante kwa kuwa umenipa neema kusikia mafunuo haya.
Mafunuo haya yamenijenga, ambayo kwa hayo ninajengwa.
Mafunuo haya yamenijenga, ambayo kwa hayo ninajengwa.
Mafunuo haya, juu ya mafunuo haya ninajengwa kwa jina la Yesu.
Mafunuo haya, juu ya mafunuo haya ninajengwa kwa jina la Yesu.
I wish niongeze kitu because of time. Do you know Biblia inasema Yesu anatoa mfano, anafundisha kwa mifano kama kawaida yake.
Oh yes.
Anasema nyumba mbili, watu wawili walijenga.
Yes.
Mmoja alijenga nyumba yake kwenye mchanga, mwingine alijenga kwenye nini?
Yes. Yes. Mwamba.
Kwenye nini?
Mwamba.
Kwenye nini?
Mwamba.
Kwenye nini?
Kwenye mwamba.
Alijenga kwenye mwamba.
Yes.
Alijenga juu ya revelation.
Yes.
Manake mwamba ni revelation.
Oh yes.
Wawili hawa.
Yes.
Mmoja alijenga nyumba yake.
Yes.
Ndio maana nawaambia hii, kawaambie na wanao.
Yes.
Waambie watoto wako sisi tumejengwa juu ya mwamba, juu ya ufunuo tunaofundishwa kwenye neno la Mungu.
Yes. Oh, yes. Yes. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Listen, uponyaji wa mtu yoyote uko kwenye ufunuo alionao.
Yes. Yes.
Fikiri hivi, Nuhu asingepata ufunuo kwamba Mungu ataleta gharika, Nuhu angepona?
Yes. Hapana.
Kwa hiyo wengine wote hawakupata ufunuo wa kwamba kuna gharika inakuja.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hawakushirikiana na Nuhu kujenga safina.
Amen.
Kwa hiyo gharika ilipokuja walisombwa.
Yes.
Lakini Nuhu alipata ufunuo, mwamba.
Amen. Oh yes.
Akajenga maisha yake pale.
Oh yes.
Akajenga nyumba yake pale.
Oh yes.
Yes.
I love my God.
Oh yes.
I love what I preach.
Oh yes.
I believe what I preach.
Oh yes.
Yes.
And I'm in love with what I preach.
Oh yes.
Oh yes.
Aha.
Aha.
Tofauti ya Nuhu
Come on.
Yes.
na hao wengine.
Aha.
Come on.
Tofauti ya Nuhu na hao wengine.
Oh yes. Aha.
Wengine hawakupata tu ufunuo.
Yes.
Hawakupata tu ufunuo wa kwamba kuna safina.
Yes.
Oh yes.
Aha.
Jesus.
Angalia gharika ilipokuja.
Yes.
Nuhu na nyumba yake kimya. Wana enjoy maisha.
Yes.
Lakini wengine wanahaha.
Yes.
Jamani, mkituona tu ni majasiri mtaani, msituseme, msitutukane, msitubeze.
Yes. Oh. Oh yes.
Anyway, mnaweza mkatubeza.
Aha. Yes.
Lakini watch us till the end.
Oh yes.
Tuangalieni mpaka mwisho.
Amen.
Maisha yetu hayatatetereka, hatutapotea, hatutakufa.
Oh yes. Amen. Yes.
Isaya anasema, ingawa tunaonekana wajinga katika njia hii, lakini hatutapotea.
Yes. Yes. Aha. Oh yes.
Hey, Paulo naye anasema, ingawa tunaonekana wajinga katika njia ile, ila hatutapotea kwenye njia hii.
Yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Huyu tu Mungu tuliyemwamini kama wajinga, kama wapumbavu, huyu Mungu huyu, huyu Mungu huyu tuliamua kumwamini, tuliyepata ufunuo wake, ingawa tunaonekana wajinga, ila hatutapotea kwenye njia hii, hatutapotea kwenye njia hii.
Yes. Yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. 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 Amen. Amen.
Tumemwamini yeye, maisha yetu yamehifadhiwa.
Yes. Amen.
Tumemwamini yeye, afya zetu zimehifadhiwa, ndoa zetu zimehifadhiwa, familia zetu zimehifadhiwa, watoto wetu wamehifadhiwa, wenzi wetu wamehifadhiwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hatutapoteza yeyote kwenye korona hii kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Jesus.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Ah.
Power. Oh yes, oh yes.
Ingawa tunaonekana wajinga kwenye kuhubiri kweli ya Mungu, ingawa tunaonekana wajinga, lakini neno linatuhakikishia hatutapotea kwenye njia hii.
Yes. Oh yes. Oh yes. Aha. Yes. Oh yes.
Hatutapotea kwenye njia hii.
Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Amen. Woo!
Yesu anasema aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, mafuriko yakaja.
Yes. Mm-hmm.
Unajua kujenga nyumba kwenye mchanga, unajenga haraka haraka.
Yes. Mm.
Kwa sababu mwamba lazima uchimbe, lazima ukite suluhu za kutosha, lazima uhangaike, lazima upige, lazima uumie.
Yes. Oh yes. Aha. Oh yes. Yes.
Unaonekana kama unatishika.
Aha.
Malengelenge yanatoka kwenye mkono.
Yes.
Aliyejenga kwenye mchanga amejenga faster faster, kamaliza, anakubeza na kucheka.
Mm. Yes.
Anakwambia mimi nimesoma.
Yes.
Mwambie nimejenga nyumba yangu kwenye mwamba.
Yes. Amen.
Aliyejenga kwenye mwamba, mafuriko alipokuja, dhoruba ilipokuja, Biblia inasema ile nyumba haikutetereka.
Yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Yes.
Lakini yeye aliyejenga nyumba yake, aliyejenga nyumba yake, sharabahaya, aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, mafuriko yalipokuja yalisombwa.
Oh yes. Yes. Oh yes. Ah. Oh yes. Oh yes. Aha. Yes.
Nuhu alijenga maisha yake kwenye ufunuo Mungu aliyompa.
Yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Mungu amemwambia jenga safina, akauamini ufunuo, akajenga safina.
Oh yes. Yes. Amen.
Waliomcheka mafuriko yalipokuja walisombwa.
Yes. Oh yes. Yes.
Wacha tumwamini Mungu tuliamua kumwamini.
Oh yes. Amen.
Nasi tunasema kwa jina la Yesu, maneno ya rais wetu hayatamuingiza utumwani, hayatamuingiza kwenye aibu.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Yeye aliyeamini, yeye aliyeamini atauona wokovu.
Yes. Oh yes. Amen.
Nasi tunatamka kwa jina la Yesu, kama kanisa tutauona wokovu,
Oh yes. Yes.
Jesus.
tutauona uzima, tutauona uzima, tutauona uzima, tutauona uzima, tutauona uzima, tutauona uzima.
Amen. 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 Amen.
Wakati wenye hofu wanaangamia na hofu yao, imani yetu itatuokoa.
Oh yes. Oh yes. Yes. Amen.
Maana Yesu alisema imani yako itakuponya, imani yako imekuponya.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
E Bwana, tumekuamini wewe, tumekutumaini wewe, imani yetu iko kwako wewe.
Amen. Oh yes. Oh yes. Yes. Amen.
Tunataka kuiona imani yetu ikituponya, ikituokoa kwa jina la Yesu.
Oh yes. Yes. Amen. Yes.
Tumejenga nyumba, tumejenga maisha yetu kwenye mwamba, yaani ufunuo.
Yes. Oh yes. Amen. Yes.
Maisha yetu hayatatetereka.
Oh yes. Amen.
Gharika itakapokuja, virusi vitakapokuja, korona itakapokuja, maisha yetu yamesimama kwa kuwa yamejengwa kwenye mwamba.
Yes.
Biashara zetu hazitakufa, hazitazolewa. Hii korona hii haizoi biashara yangu kwa jina la Yesu. Sema hii korona hii haizoi kazi yangu, haizoi biashara yangu, haizoi fursa zangu, haizoi maendeleo yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema gharika hii haitaondoa biashara yangu, haitaondoa kazi yangu, haitaondoa relevance yangu. E Bwana, kama ambavyo Nuhu alibebwa na gharika hii, e Bwana, gharika hii inayoua wengine ikanibebe mimi, ikaninyanyue juu juu ya kilele cha mlima ambako dunia nzima itaniona. E Bwana, e Bwana, gharika ile ile iliyoua wengine ikanyanyue juu biashara yangu, ikanyanyue juu karia yangu, kazi yangu, huduma yangu, afya yangu, kwa jina la Yesu.
Yes. Oh, yes, oh, yes. Oh, yes.
Power.
Oh, yes.
Gharika ilipoanza, safina ya Nuhu ilikuwa iko chini ya ardhi.
Oh yes. Oh yes. Yes, yes, yes.
Gharika ilipoisha, safina ya Nuhu ilikuwa juu ya kilele cha mlima, mlima Ararati,
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Oh, yes.
ambako dunia yote inauona.
Yes.
Na Yesu anasema ninyi ni mji mliokaa juu ya mlima, mji uliojengwa juu ya mlima.
Oh yes. Amen. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nakutabiria kwa jina la Yesu, hautaipoteza biashara yako, ndiyo kwanza itaonekana kwa jina la Yesu.
Yes. I receive. Oh yes. Amen.
Maana juu ya mwamba tumejenga maisha yetu, juu ya mwamba tumejenga maisha yetu.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Oh, yes.
Yes, yes, yes.
Aliyejenga juu ya mwamba aseme haleluya.
Yes.
Sema nimejenga maisha yangu juu ya mwamba, ufunuo wa Yesu Kristo.
Maisha yangu juu ya mwamba. Ufunuo wa Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Namjua aliye mwamba, anayeniokoa ni Bwana Yesu.
Yes.
Ninamjua aliye mwamba.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Hey. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba, ninamjua. Piga ngoma hapo.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, ninamjua aliye mwamba
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
kwenye janga hili, ninamjua aliye mwamba.
Aliyeniokoa
Sema ninamjua, ninamjua aliye mwamba.
aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu.
Ae. Kwenye magonjwa haya, kwenye janga hili, aliye mwamba.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, aliye mwamba.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Waliookolewa waseme haleluya.
Ni Bwana Yesu.
Haleluya. Muulize jirani yako, umejengwa kwenye nini? Mwambie utatetereshwa na kutupwa tupwa ikiwa umejengwa kwenye mchanga.
Utatetereshwa na kutupwa tupwa ikiwa umejengwa kwenye mchanga.
Yesu akasema, heri wewe Simon Bar-yona, maana si mwili na damu vilivyokufunulia haya.
Oh yes. Amen.
Maana there is a time mwili na damu vinakwama,
Oh yes.
Oh yes.
lakini ni Roho, ni Mungu, ni Baba aliye mbinguni aliyekufunulia haya.
Oh yes. Amen.
Yesu akamwambia Petro, ndiwe jina lako Petro, Neno Petro Kiingereza ni hard thing, stone, rock.
Amen. Yes. Oh yes. Yes.
Maana yake juu ya mwamba huu nitaujenga, nitajenga kanisa langu, na milango ya kuzimu, including corona, including HIV, milango ya kuzimu haitaliweza.
Amen. Oh yes. Aha. Oh yes. Amen. Yes.
You are safe.
Amen.
I say you are safe.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie usalama wako unategemea ufunuo wako.
Usalama wako unategemea ufunuo wako.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Kesho tena mida kama hii kuanzia saa 10:30 tutakuwepo hapa kuendelea na maombi.
Oh yes. Amen.
Hatutanyamaza. Na usiku wa leo tutakuwa hapa na maombi.
Yes. Oh yes.
Hakuna kulala, hakuna kunyamaza, hakuna kulaza damu mpaka kieleweke.
Yes. Oh yes.
Nasema hivi, biashara yako haitazama, kazi yako haitazama, mambo yako hayatazama, hautapoteza cha kwako chochote kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Chukua sadaka yako. Na wewe uliyekuwa unatusikiliza kwa njia ya mtandao, naamini umebarikiwa. Keep on sharing with other people jinsi ambavyo tunabariki maisha yako, lakini pia endelea kutupa shuhuda jinsi ambavyo tumekuwa tukiyabariki maisha yako. Tumepata shuhuda za watu kutoka mbali kabisa, wengine wako Uingereza, wengine wako Marekani, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Oman. Wanatuambia wanashiriki pamoja na sisi kwenye ibada hizi. Na watu wengine jana, nafikiri jana kuna mtu alitupa ushuhuda kwamba alikuwa anaumwa sana na alikuwa na dalili zote za magonjwa haya ya kisasa, lakini baada ya kusikia maombi haya akawa anatamka, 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 akauona uzima. So nikwambie mtu wa Mungu, hatupotezi muda. Huyu Mungu huyu ni muongo sana, basi kama aliyetuambia yote hayana maana.
Amen.
Wakati kama huu ndo wakati wa kuyaamini na wa kuyatumia haya aliyotuambia, ili tuyajaribu na kuyaona, je, ni ya kweli aliyoyasema?
Yes. Amen.
Na hakika ni ya kweli.
Oh yes.
Kwa maneno haya niseme na wewe uliyetusikiliza, unaweza kutumia hitaji lako kama unahitaji lolote na changamoto yoyote, unatushirikisha kwa namba hizo zilizoandikwa hapo. Lakini pia unaweza kaandika kwenye comment the way we bless your life. When you comment, some other people, they understand, they know what we are preaching. Kwa sababu ukiacha waovu ndo wa comment, waovu watapotosha. Lakini wewe ukicomment, ukizungumza na vile ambavyo Mungu amebariki maisha yako leo, utawasaidia na waovu kuelewa nuru ya Kristo. So tell us how tumekubariki, jinsi ambavyo tumebariki maisha yako siku ya leo.
Amen.
Lakini pia unaweza ukatuma maombi yako tukayaombea, na wakati huu ni wakati wa sadaka. Pia unaweza kutuma sadaka yako kwa namba 0713 70 21 87, 0713 70 21 87. I want to say God bless you. Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa sadaka yako. Mungu akubariki kwa kuendelea kutuombea. Mungu awabariki wale wote waliotumia message na kutafuta kwa namna moja au nyingine na kututia moyo. Mungu awabariki sana. Nyanyua sadaka yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipa ufunuo.
Bwana Yesu, asante kwa kunipa ufunuo, na kwa mafunuo haya nimejenga maisha yangu, na kwa hakika hakuna mlango wa kuzimu utakaoniweza.
Na kwa mafunuo haya nimeyajenga maisha yangu, na kwa hakika hakuna mlango wa kuzimu utakaoniweza. Shalom.
Amen.
Toa sadaka yako uende nyumbani. Mungu awabariki.